Bwana, nakushukuru sana msikilizaji kwa kuweza kuwa na uvumilivu tangu sehemu ya 79 na hatimaye leo tumekutana katika sehemu ya 80. Hii inamaanisha ya kwamba ni namna gani unaipenda sana Lumbasi Simulizi na ni mfuatiliaji mkubwa sana wa simulizi ya Hamza. Tulipoishia, nadhani utakuwa unakumbuka kulikuwa kuna mapigano kati ya Hamza pamoja na Orlando. Na baadaye tunaona kwamba baada ya Hamza kuvaa ile pete, pete iliweza kumuonyesha baadhi ya silaha mbalimbali. Lakini sasa kwenye, yani ni kama ilikuwa ni ndoto fulani hivi, yani sekunde moja, ndani ya sekunde moja Hamza alikuwa ameshaweza kupelekwa eneo jingine kabisa kiakili na kuweza kuona silaha mbalimbali. Lakini sasa cha kushangaza akawa amepewa silaha ya fimbo. Alikasirika ya kwamba yani nimeona silaha nyingi zingine za chuma nini kali, afu ananipatia fimbo, kwamba anataka ndo nitumie kwa hii pete, nataka nitumie fimbo kumchapia Orlando ama nini. Kwa hiyo hapo ndipo tulipoishia msikilizaji, lakini bado tunajiuliza, je, Madam Warden ataweza kurudi salama ama? Langu jina ni Lucas Lumbasi. Sasa tunasonga mbele. Orlando aliweza kukwepa shambulizi la silaha iliyovunjika ya Hamza na kuanza kucheka. Orlando alicheka akasema, Lucifer unatania sana. Yaani umetoa silaha ya mti kwa ajili ya kupigana na silaha yangu ya Kidragon. Mara baada ya kuona jambo hilo, wale wanajeshi wengine wa Kidragon waliweza kushikwa na hali za ajabu kwenye nyuso zao. Hata wao pia walishindwa kuelewa kwa nini Hamza alitumia silaha ya mti kutaka kushindana na silaha ya Orlando. Isitoshe pia silaha ya Orlando ndiyo moja silaha zenye nguvu na ngumu zaidi kwa kutokea iliyoathiriwa kutoka enzi na enzi. Ilisemekana silaha hiyo ilishawahi kumuua Dragon, kitu ambacho kinaashiria makali yake na ugumu wake kwa wakati mmoja. Orlando hakutaka kabisa kumpa hata Hamza muda wa kupumua, hivyo bila kupunguza spidi aliendelea kumpelekea mashambulizi ya Hamza. Silaha yake ilikuwa imebadilika rangi na kuonekana kama chuma ambacho kilikuwa ndani ya moto mkali na kimetolewa. Basi akasema ya kwamba muujiza mtakatifu wa Dragon, mfyeko wa miale ya moto. Mara baada ya kuunganisha nguvu za giza kwenye ile silaha pamoja na nguvu zake za kidragon, aliweza kuonyesha nguvu ya kutisha zaidi. Kwa mfyeko wa silaha yake tu, eneo lote la chini lilifunikwa na moto mkubwa. Hamza alifanikiwa kwa tabu kuweza kukwepa shambulizi hilo, lakini kwa wakati mmoja aliweza kuhisi nguvu ya uharibifu iliyokuwa ikimsogelea kutoka katika moto huo wa ajabu. Orlando aliendelea kutumia mfyeko wa miale ya moto, na kwa jinsi alivyokuwa akiusambaza ni kama vile anga lote ndani ya hilo eneo linatingishika, yaani kama vile gesi inavyopotelea hewani. Alichofanya ni kama hakutaka kumpa nafasi kabisa Hamza kukimbilia sehemu yoyote, kwani alimzingira pande zote na moto ule. Sasa Hamza aliyekuwa ameshikilia ile silaha iliyovunjika kwenye mikono yake aliona kama jambo hilo litaendelea itakuwa haina tofauti na kukisubiria kifo. Aliona anapaswa kubadilisha silaha yake haraka iwezekanavyo. Kwa kutumia mawazo yake alijiunganisha tena na ile pete, na kwa mara nyingine alihisi kabisa pete ile imeitikia wito wake, imefanya kazi. Hamza alijikuta akijawa na furaha. Kitendo cha kuweza kubadilisha silaha kilimfanya kuona ni vizuri zaidi na inatosha. Hata kama haikuwa silaha iliyotengenezwa kwa ujuzi wa hali ya juu, ili mradi iwe silaha ambayo anaweza kutumia kawaida, itaweza kumsaidia tena kwa kwanza. Hamza alichofanya ni kutupa kile kipande cha silaha na kisha mara baada ya kunyosha mkono kwa staili ile ile kutoka kwenye utupu, silaha iliweza kutoka kwa mara nyingine. Wale wanajeshi wa Kidragon waliweza kumuona Hamza akifanya tena miujiza na kutoa silaha nyingine, lakini awamu hii hawakuonekana kushangaa sana. Walichofanya ni kujiambia lazima Hamza atakuwa na mbinu fulani fulani hivi za kimiujiza. Isitoshe, muda mfupi uliopita Hamza kidogo tu ashambuliwe na Orlando kabla hajatoa silaha. Kwa nini silaha ya mti tena? Hamza mara baada ya kupata silaha kwa mara nyingine aligundua pia ilikuwa nyepesi mno. Ingawa muonekano wake ulionekana ni ya mti wa tofauti, lakini ilikuwa ni silaha iliyotengenezwa kwa mti. Hamza alijikuta akishangazwa na jambo hilo ya kwamba kwa nini silaha ya mti tena? Kwa sababu alishaona silaha nyingi za chuma kwenye ulimwengu wa pete. Ila kwa nini kila silaha anayoomba kupewa na pete anapewa ya mti? Sasa Orlando akasema, Lucifer, You're dead for sure. Aliongea Orlando hivyo, na aliweza kuona Hamza alikuwa amechukua tena silaha ya mti na alijikuta akianza kucheka kama kichaa. Mara baada ya kuruka juu, mara moja alimsogelea Hamza kama anapiga mbizi huku akiwa ameshikilia vyema upanga wake wa kidragon. Hamza hakutaka kabisa hata kujaribu silaha aliyopata muda huo. Aliona silaha hiyo itavunjika tu kwa namna yoyote ile, na kama ataitumia kukinga upanga Orlando anaweza kuumia pia. Hamza pale pale alichokifanya ni kuiweka ile silaha yake pembeni na kisha alikwepa shambulizi la Orlando na kwenda pembeni. Ardhi ilitengeneza ufa na wimbi la shambulizi hilo la Orlando lilimfanya Hamza kuwa katika hali ya kutia huruma. Hamza muda ule alishindwa kabisa kuzikabili hasira zake. Wakati akiendelea kukwepa alijikuta akitamka tu silaha nyingine. Sasa ile pete ya silaha ilionekana kuwa na utiifu wa hali ya juu. Isitoshe pia ilikuwa na silaha za kutosha. Hivyo ikamchomolea Hamza kifaa kingine kutoka kwenye shimo. Hamza alijikuta moyo wake ukisinyaa na kujiambia hii pete sasa ni kama inataka kumuua. Mbona ni silaha tena ya mti? Alijikuta akitukana pete. Sasa mara baada ya kuona silaha hiyo iliyochongwa vyema ya mti, Hamza alitamani kutoa maneno ya kufuru, lakini hakujua angemkufuru nani. Lakini hata hivyo, mara baada ya pete hiyo kumpa silaha ya mti kwa mara nyingine mfululizo, ilimfanya Hamza kuingiwa na swali. Ni bahati mbaya anapewa silaha ya mti au kuna sababu nyingine? Pete hiyo ya silaha alipatiwa na yule dada na kumwambia aiweke vizuri. Hamza alikumbuka kwa uwezo wa yule mwanamke katika mapigano asingeweza kumpa kitu cha ajabu kisichokuwa na maana. Isitoshe ndio mtu pekee ambaye alimweza kimapigano. Pia maneno ya mwanamke yule yalikuwa na msaada mkubwa kwake. Mfano ndio aliyemwambia kwamba aanze mwanzo kabisa mafunzo na kuchagua njia nyingine inayofaa zaidi ya kurudi kwenye mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi. Na ndio kwa kauli ile Hamza alivyojiingiza katika mafunzo ya kutambua siri za mwili wake na uwezo wake kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa alianza kujiuliza, je, pete hiyo alipewa kwa ajili ya kumsaidia kuongeza uwezo wake? Na kama ni hivyo inamsaidia vipi? Lakini alijijibu mwenyewe na kuona kama kweli ilikuwa ni pete ya silaha, basi lazima kutakuwa na maana ya kipekee nyuma yake. Au pete hiyo inamwashiria kwamba atumie silaha ya mti ndio namna pekee ya kuweza kushinda hilo pambano. Silaha ya mti na silaha ya chuma aliyokuwa akitumia Orlando ilikuwa ni mbingu na ardhi, msikilizaji, kwa makali yake na nguvu. Moja laini na moja ni ngumu. Au inajaribu kuniambia kwamba nitumie mbinu ya kimapigano ya kushinda ugumu na ulaini? Mawazo mbalimbali yalipita katika kichwa cha Hamza. Muda ule ilikuwa ni kama sasa anapata nguvu za kiroho ambazo zinafanya kupokea maono na kumfanya Hamza kupata uelewa mwingine. Sasa Hamza pale pale alifikiria kwamba kwa nini shindana na Orlando kwa kupimana nguvu? Hamza pale pale alikumbuka kwamba ni ngumu sana kumshinda Dragon Knight katika mapambano ya karibu, kwa sababu ndio wanachofunzwa muda wote. Kitendo cha pete kumpatia silaha nyepesi nyepesi kushindana na silaha ngumu ilimtoa Hamza tongotongo alizokuwa nazo juu ya matumizi ya silaha. Awamu hiyo Hamza hakutupa ile silaha kabisa ya mti, na badala yake alimsogelea Orlando kwa spidi ambayo pia alikuwa Orlando mwenyewe alikuwa anamsogelea kwa ajili ya shambulizi. Sasa Hamza kwanza alijituliza na kisha alitumia ile silaha ya mti na kuwa makini na muundo wa upanga ule wa Orlando. Alionekana alikuwa akikwepa upande wa makali yake. Ingawa silaha hiyo ya mti ilikuwa ngumu kupangua upande wenye makali wa silaha ya Orlando, lakini uliweza kupangua upande mwingine ambao haukuwa na makali. Hamza hakuzuia shambulizi la Orlando. Kwa shambulizi moja tu mapigano yake pale pale yalibadilika. Alikuwa akikwepa kulia upande wenye makali ya upanga wa Orlando na alikinga shambulizi lingine na silaha yake ya mti kwa kugusanisha na upanga ule usiokuwa na makali. Kwa namna hiyo, muda mfupi tu Orlando alianza kuonyesha udhaifu na Hamza pale pale alijiambia hii ndio nafasi nzuri. Pale pale Hamza alifyatuka huku kwa wakati mmoja akitumia ile silaha yake kuweza kutuma shambulizi la kusudi kwa kumlenga kichwani. Orlando ni kama pia alishajiandaa kwa shambulizi hilo, na kwa haraka sana aligeuka na kupindisha kichwa chake kukwepa shambulizi lile, huku kwa wakati mmoja akimrushia Hamza ile silaha yake. Hamza hakuwa na wasiwasi. Hali yake ya kujiamini ni kama ilikuwa imeimarika mara nyingi zaidi, kwani awamu hiyo alichofanya Ni kuiweka ile silaha yake ya mti kwa namna ya kuilaza kutoka chini kwenda juu, na kisha alichofanya ni kama anaibetua ile silaha ya Orlando kwa namna ya kuitelezesha juu ya silaha yake. Kilikuwa ni kitendo cha ustadi wa hali ya juu ambacho kilihitaji mahesabu makali. Kwani Orlando mara baada ya kudhania anaenda kuikata silaha ile vipande viwili, alishia kuikwangua tu na shambulizi lake likatelezea mbali. Orlando alikuwa katika hali ya mshangao kwa sababu kwa namna alivyomuona Hamza ni kama vile silika yake na namna yake ya kushambulia na kupangua mashambulizi yake imebadilika kabisa kutoka ilivyokuwa mwanzo. Hamza alishia kumwambia tu Orlando aliyekuwa akihangaika kushambulia huku silaha yake ikikabiliwa vyema na mti ya kwamba kwa sasa hautaniweza. Ni kama vile alikuwa sio binadamu wa kawaida ambaye ndio kwanza anafika duniani na kuonyesha kwamba mti unaweza kukabiliana na chuma. Kilichomfanya Orlando kutokujisikia vizuri kabisa ni kwamba mashambulizi yake aliyokuwa akifanya ni kama vile ni kama anashambuliana na nguo tu, kwani hayakuwa na madhara yoyote kabisa kwa Hamza. Hamza upande wake alikuwa katika uelewa mwingine kabisa wa mbinu za mapigano. Kwa wakati huo ni kama alikuwa amepata kitu kingine kabisa. Sio kama mwanzoni labda hakuwa anauelewa, ni kama vile mtu anaposimama juu ya ukumbi mbele ya watu wengi kwa ajili ya kutoa hotuba, lakini wakati huo anajikuta anasahau vitu vingi kutokana na wasiwasi. Hicho ndicho kilichomfanya Hamza kusahau kwamba anaweza kuitumia silaha ya mti vyema na ikampatia faida mbele ya silaha ngumu kama Orlando. Hamza mara baada ya kufanikiwa kuzuia mashambulizi ya Orlando kwa wepesi, ni kama sasa alipata wasaa wa kuanza kumsoma adui yake, na ndani ya muda mfupi tu aliweza kumwelewa. Licha Orlando kuwa mwepesi wa kushambulia, lakini alikuwa akitumia nguvu kubwa mno kiasi kwamba akilenga upande mmoja ni ngumu kubadilika haraka na kushambulia upande mwingine, hata kama anaweza, lakini anachukua muda mrefu mpaka kufanya maamuzi ya kubadilisha uelekeo wa mashambulizi akishalenga upande mmoja. Kwa namna hiyo, Hamza aliona kadri mpangilio wake wa mashambulizi ukivurugwa, Orlando mwenyewe ataacha nafasi nyingi katika mwili wake kwa yeye kushambulia. Alikuwa akishambuliana na Orlando ana kwa ana muda wote kwa namna ya kukinga na kutaka kushambulia, huku akisahau kitu kimoja muhimu kwamba kushambulia sio kurusha mashambulizi, bali ni kumsoma adui yako na kujua udhaifu wake uko wapi na kupanga namna ya kuutumia huo udhaifu na kujinyakulia pointi. Hamza mara baada ya kufikiria kwa makini alitamani kucheka. Kwa kile alichokiona, aliona angeweza hata kushambuliana na Orlando na kumkabili hata kwa kutumia tawi la mti pekee, kwa sababu silaha mkononi mwake sio kwa ajili ya kukinga mashambulizi, bali ni kwa ajili ya kumfanya adui yake kuonyesha udhaifu wake. Ili mradi silaha iliyokuwa mkononi mwake ni nyepesi, basi inaweza kufanya mashambulizi na kuandaa mbinu za kupangua kabla yake. Ukweli Hamza aliona kabisa hakukuwa na uhitaji wa kutumia silaha ya chuma, kwa sababu kwanza silaha ya Orlando ilikuwa ngumu mno kiasi kwamba ni chuma adimu kinachoweza kukabiliana nayo. Ni kweli kwamba ingekuwa ni vizuri kama kungekuwa na silaha ya kukabiliana na silaha hiyo, lakini kama unaweza kushinda na silaha ya kawaida, kuna haja gani ya kuingia gharama ya kuhitaji silaha ya namna hiyo? Hakika pete ya silaha ilikuwa na njia zake za kutambua uelekeo wa mchezo. Hamza macho yake yalikuwa na umakini wa hali ya juu mno. Uwezo wake wa kuchezesha silaha yake ya mti ulikuwa ustadi wa hali ya juu kiasi kwamba Orlando kila alipopeleka shambulizi silaha yake iliishia kuteleza juu ya silaha ya Hamza. Sasa Hamza akasema kwamba Orlando, umekwisha shindwa. Aliongea Hamza ambaye alishaona mwisho wa pambano. Orlando akasema, hebu acha kunitisha bwana, unadhani unaweza kunishinda na silaha yako ya mti? Hamza hakuwa na haja ya kuongea zaidi. Mara baada ya kuona Orlando anataka kutumia shambulizi la karibu ili kudhibiti silaha yake ya mti, Hamza wala hata kusogea wala hakumsogelea kumkaribisha. Mara baada ya silaha ya Orlando kuwa nusu, yani kama nusu inchi hivi kutoka alipo, ile silaha ya mti ya Hamza ni kama vile imetengeneza uzio ambao ulihitaji Orlando kuuvunja. Hamza alichezesha silaha yake ya mti kwa kufuatisha uelekeo wa silaha ya Orlando. Sasa iliigiza na kupangua shambulizi kwa wakati mmoja, na muda ule ni kama Hamza alipata nafasi, kwani haraka tu aliweza kusogea na kukaa kulia kwa upande wa Orlando. Sio tu kwamba shambulizi lake halikuweza kumfikia Hamza, lakini vile vile ni kama lilimpatia Hamza faida ya kuweza kupata upenyo wa kumshambulia kwa ukaribu zaidi. Orlando pale pale aliweza kujua hali haikuwa nzuri.
Alikuwa hana ulinzi mkubwa upande wake wa pembeni, na mpaka kugeuka na kukinga shambulizi alikuwa ameshachelewa. Hamza hakuwa na muda kabisa wa kupoteza. Mara baada ya kumtengenezea adui yake udhaifu wa nguvu zake kulemea upande mmoja, pale pale alifyatuka na kukaa upande wake dhaifu na kisha kumpasua na shambulizi la kusudi. Damu nyingi zilimtoka Orlando mara baada ya kuchanwa upande wa mgongoni karibu na bega lake. Japokuwa aliweza kukwepa kidogo na kuzuia shingo yake kutokushambuliwa na pigo lile, lakini alishindwa kulikwepa lote. Orlando alijikuta akitoa ukelele wa hasira nyingi uliochanganyikana na maumivu na kisha kumsogelea Hamza kwa nguvu na kumshambulia. Lakini Hamza ni kama alishajiandaa, kwani alichokifanya sio kupangua shambulizi lake, bali alimtengenezea upofu wa kimashambulizi ya Orlando kwa kutumia silaha yake ile, na kisha shambulizi lake likaenda pembeni huku yeye mwenyewe akiruka kwenda juu zaidi. Sasa jambo lile liliwafanya wale wanajeshi wengine wa Kidragon kushangaa. Hawakuweza kuamini kama kuna mtu anaweza kukwepa shambulizi la Orlando kwa namna nyepesi namna hiyo, tena kwa ustadi wa hali ya juu na wepesi. Ukweli Hamza alishajua namna ya kudili na Orlando. Ni kama ule msemo kwamba kadri nguvu zako zinavyoongezeka na kujiamini ndio unavyosahau udhaifu wako. Hamza akili yake ilikuwa na utulivu wa hali ya juu bwana. Kitendo cha kuruka juu zaidi ilimaanisha kwamba kichwa chote cha Orlando kilikuwa chake kutokana na udhaifu wa Orlando kuchelewa kugeuka. Sasa pale pale akiwa juu angani kwa kutumia ile silaha yake ya mti, aliunganisha na makusudi kwenye silaha ile na kisha alilenga shingo ya Orlando kwa mzunguko maridadi kabisa. Awamu hiyo Orlando hakuwa hata na muda wa kuangalia juu. Damu nyingi ilifyatuka kutoka kwenye shingo yake. Nguja Orlando, kiongozi wa Dragon Knight, alishia kutoa macho kwa hasira wakati kichwa chake kikidondoka chini. Kwa zaidi ya sekunde 10, wale wanajeshi wa Kidragon walijikuta wakiwa katika hali ya butwa. Mpaka kuja kukubali uhalisia na nyuso zilizokoswa kabisa hisia za kueleweka, walijikuta wakiweka mikono yao kifuani na kuinamisha chini vichwa vyao, wakimtakia Orlando kiongozi wao safari njema huko aendako. Ukweli ni kwamba walishatarajia jambo hilo kutokea mara baada ya kuona mbinu za Hamza kushambulia kubadilika. Wao walikuwa na mafunzo kama ya Orlando, na namna Hamza alivyokuwa akishambulia, udhaifu wa mafunzo yao ulionekana wazi wazi. Sasa Hamza alisema kwamba it is over, imekwisha. Aliongea huku sasa akiangalia ile silaha iliyokuwa kwenye mikono yake, na mara baada ya kupepesa tu macho, silaha ile ilipotea kwenye mikono yake. Hamza alijikuta akishangaa mara baada ya kuona kumbe silaha hiyo ina uwezo wa kurudi kwenye ile pete. Alijikuta akijawa na maswali na kujiuliza pete hiyo ni ya namna gani? Ni muda huo kwa makusudi kabisa pete hiyo ilimpatia silaha ya mti. Ilikuwa ni kama vile ilikuwa ikimfundisha namna kutumia silaha. Lakini alijiuliza inakuwaje pete kama hiyo kuanza kumfundisha namna kutumia silaha? Alishindwa kabisa kuelewa hata alipojaribu kufikiria kwa kina. Sasa sauti ya Dark ilimuita ikisema Lucifer. Sauti ya Dark bwana ilimrudisha Hamza katika uhalisia. Hamza aliinua kichwa chake na pale pale aliweza kuona madragoni hao watatu wameshamsogelea na alishia kuonyesha tabasamu tu. Hamza akauliza ya kwamba nadhani haina haja ya kuendelea kupigana, si ndio? Dragon wakajibu ya kwamba sisi Dragon Knight ni wanajeshi ambao hatufanyi vitu bila kufikiria. Basi Phil akasema ya kwamba ni kweli kabisa, kifo cha Orlando ni kwa sababu ya usaliti wake kwa imani yetu. Daki, unaweza kurudi sasa. Baada ya kifo cha Orlando, wewe ndio unayeweza kuwa kiongozi wetu. Aliongea Phil, watu akasema nakubaliana na hilo. Kwa kipindi chote tulikuwa tukikufikiria vibaya. Sasa Daki akajibu ya kwamba sitaki mimi kuwa kiongozi. Nyie wote nadhani mnaijua tabia yangu nisivyopenda kusimama mbele za watu. Tukisharudi tutakaa chini na kujadili nani anapaswa kuwa kiongozi. Aliongea Dak. Sasa Hamza mara baada ya kuona mabwana hao wanaanza kujadiliana nani anakwenda kuwa kiongozi, alishia kuingilia akasema kwamba nadhani hilo sio la kuwazia kwa sasa, bado hamjadili swala la maiti ya Orlando. Watu akasema maiti? Ingani kweli Orlando ametusaliti, lakini alikuwa ni kiongozi wetu, hivyo tutamchukua na kwenda kumzika. Kaambiwa hapana. Mara mwisho niliharibu kabisa kichwa cha Silvia, lakini aliweza kupona na kukimbia. Orlando anamilikiwa na pepo, hivyo siwezi kumwacha hivi hivi. Tunapaswa kumuunguza sasa hivi. Basi wanajeshi hao wa Kidragon walijikuta wakiwa katika hali ya mshtuko. Hawakuwahi kudhania kama mtu anayemilikiwa na mzimu kuwa na uwezo huo wa kujifufua. Hata hivyo, nguvu alizokuwa nazo Hamza ziliwashawishi kuamini kila alichoongea na hakuna hata mmoja ambaye alipinga. Haikuchukua muda mrefu, pale pale walikusanya kuni nyingi na kuzipanga na kisha wakamweka Orlando juu ya kuni zile na kuwasha moto. Sekunde ile moto unataka kuwaka na kuanza kumunguza Orlando. Mara tu msisimko ulianza kuwapata na nguvu ya ajabu ilianza kujitokeza katika mwili wa Orlando. Hamza alisema ya kwamba kuweni makini na sogeni mbali. Hamza aliona kabisa awatahadharisha wanajeshi hao kukaa mbali. Kama ikitokea mzimu huo kutaka kushambulia au kuwavaa, basi utawakuta wakiwa eneo la mbali. Mzimu ule ulishapoteza mwili wa kuishi, hivyo ulikuwa ukitoka kwenye mwili wa Orlando na kusambaa hewani kwenda kutafuta makazi mengine utakapoitwa. Nguvu yake ya kuhuzunika kwa namna ulivyokuwa ukitoka ilitosha kumwogopesha mtu wa kawaida na kujikojolea. Mpaka hatua hiyo Hamza aliamini alikwisha kumuua Orlando. Hamza pia alikuwa na uhakika pepo huyo ni kama yule yule ambaye alimfufua Silvia. Basi Fili aliyekunja sura akasema ni ngumu kuamini kama Orlando alikubali kutumia mbinu ya ajabu namna hii. Wati akamjibu ya kwamba Lucifer, umesema kwamba White Queen naye anatumia mbinu hii. Kama yupo hapa nchini, kwa nini tusimtafute na kumzingira kisha kumuua? Hamza akajibu, leo mpango wa Orlando ulikuwa ni kuniua mimi na Daki tena mbele ya macho yenu. Silvia hawezi kabisa kujitokeza. Lazima kaamua kujificha. Hivyo kumtafuta ni sawa na kutafuta sindano kwenye mchanga wa baharini. Isitoshe, kama anashirikiana na Breedersburg na pia anapata msaada kutoka kwa mfalme wa maangamizi Shakyamuni, ni ngumu sana kumuua. Aliongea Hamza na wanajeshi hao walikubaliana naye. Sasa Dake akasema ya kwamba Lucifer, asante sana kwa kutusaidia awamu hii kutokuingia katika mikono ya Orlando na Silvia. Kama utakuwa na jambo lolote utakalotaka kutoka kwetu, hakuna ambaye ataweza kukatalia. Hamza alishia kunyosha mkono wake na kumpiga piga ngumi Dake kwenye kifua chake. Akaambia kwamba kwa nini ushaanza kuwa mnyenyekevu hivyo, eh? Ni kwamba tu mimi sitaki kuwa na ugomvi na nyie, maana kama mkiungana na kunishambulia itakuwa ni ngumu sana kwangu kushinda. Basi Fili akacheka akasema kwamba Lucifer, unajua sana kujishusha, lakini una heshima yetu kubwa sana kuanzia sasa. Hata hivyo hatukufikii kwa lolote katika swala zima la mapigano. Nadhani hii ni changamoto kwetu kwa ajili ya kujifunza zaidi. Basi baada ya kuongea hivyo Phil, Hamza na wanajeshi hao waliongea kwa muda kidogo, na mara baada ya kukusanya majivu ya Orlando na kuyasambaza pale pale waliondoka kwenye huo msitu. Asadaki na wenzake waliungana na kuelekea kwenye makao makuu yao. Kundi hilo lilipaswa kujikusanya upya na kufanya maamuzi baada ya kifo cha kiongozi wao. Sasa Hamza mara baada ya kufika kwenye gari yake alishindwa kujizuia kuwafikiria vijana ambao walifanya kazi ya kudili na wanachama wa Breedersburg, na haraka sana alifanya mawasiliano na Sally aliyoko kisiwani. Sally naye alimwambia Hamza ya kwamba vijana wote wanaonyesha wapo salama, jambo ambalo lilimfanya Hamza kujawa na uweni. Ilionekana watu wa Breedersburg hawakuwa wajinga pia, walijali zaidi uhai wao kuliko kitu kingine, na walijua kama wangemuua yoyote basi ingekuwa sawa na kujiongezea matatizo. Isitoshe, hakuwa hata na uelewa ni nani aliyoko karibu yake, ni hatari na yupi si hatari. Hivyo tofauti na kutengeneza maadui, waliona ni heri kwao kumaliza swala hilo kwa njia za amani. Hamza aliridhika kabisa na matokeo, na kilichomfurahisha zaidi ni mara baada ya kufika hospitalini na kuona Madam Warden amerudishwa akiwa katika ulinzi mkali wa wanajeshi wa Marekani. Madam Warden pia alikuwa hajui hata kilichotokea. Mwanzo alidhani nesi yule alikuja kumchukua kweli kwa ajili ya vipimo, lakini mara baada ya kuja kupata ufahamu alikuwa ameshatekwa. Kila mmoja alionekana kujawa na furaha baada ya janga hilo kuonekana kupita, lakini ni muda ule alionekana Eliza akikimbilia wodi. Hamza akasema kwamba Eliza, nini kinaendelea? Aliongea hivyo Hamza huku akimshika Eliza mkono, na aliweza kumuona mwanamke huyo akiwa na sura iliyopauka huku machozi akimtoka. Eliza alijikuta akishindwa kuongea, akasema tu mama. Hamza akamwambia mama akafanya nini? Eliza akasema sielewi tu, ila anaonekana kuwa katika hali ya ajabu, sijui hata kinachoendelea. Hamza muda ule alijiuliza kwamba au ule mchanganyiko wa dawa walioweza kutengeneza kupitia Earth Axis umekuwa na madhara yake. Hakuwa na haja ya kuuliza zaidi, kwani pale pale alikimbia pamoja na Eliza kwenda wodini. Sasa mara baada ya kuingia ndani ya wodi hiyo, waliweza kumuona mgonjwa akiwa anajipinda pinda na kutetemeka kama vile ana kifafa, huku akitokwa na jasho jingi. Mgonjwa alikuwa na muonekano kama wa maumivu usoni, huku sasa akipumua kwa nguvu. Nesi ambaye alikuwa na jukumu la kumhudumia mgonjwa alijikuta akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa na pia alishindwa kujua nini kinaendelea. Basi Eliza akasema kwamba nini jamani kinaendelea eh? Mama yangu kwani imekwaje? Aliuliza Eliza ambaye alihisi kuchanganyikiwa. Dr. Ronica ambaye alifika hapo muda huo haraka haraka alikimbilia kifaa cha kuangalia utendaji kazi wa ubongo na alijikuta akitoa macho akasema kwamba oh my god, ubongo wake umeamka kwa nguvu kubwa. Hayuko mahututi tena, ni kama vile utendaji wake umezidi kufanya kazi kwa kiwango cha juu. Basi Hamza pale pale alisogea na kisha alimshika mkono mgonjwa kumpima msukumo wa damu. Hamza akasema ingawa mwili wake unaonekana kuwa dhaifu, lakini hakuna shida kwenye mapigo yake. Inaonekana tatizo lipo kwenye akili yake. Priscilla akasema au anaota, inaonekana kuna kitu cha kutisha kinaendelea katika akili yake. Ronica akasema inawezekana, lakini itakuwa bora kama ni ndoto tu, maana inaonekana kwamba seli za ubongo, yani seli zake za ubongo zitakuwa zimerudi hai na zinafanya kazi. Basi bwana, baada ya Ronica kuongea hivyo, ghafla muda huo huo mgonjwa aliyekuwa akihangaika juu ya kitanda alipiga makelele ya nguvu sana. Mara baada ya kupiga makelele hayo, ghafla tu kifaa kilichokuwa na kazi ya kupima ubongo wake kilianza kutoa mlio wa alarm. Ilikuwa ni sauti ya king'ora ya kuumiza masikio na kumfanya Ronica kujawa na bumbuazi. Akasema kwamba hii inawezekanaje? Yaani mawimbi ya ubongo wake yamezidi uwezo wa hiki kifaa. Ni mawimbi ya binadamu kweli haya? Basi wakati kila mtu akiwa anashangaa, ghafla tu kulikuwa na hali isiyo ya kawaida iliyokuwa ikiendelea ndani ya hiyo wodi. Waliweza kushuhudia meza, viti na shelf ya matunda na kila kitu kikianza kutingishika kwa kasi. Ilikuwa ni kama vile kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo ilikuwa ikivitingisha vitu hivyo. Sasa nesi aliyekuwa ndani ya hilo eneo mara baada ya kuona jambo hilo aliishia kupiga makelele na kisha kukimbia mara moja. Hamza pale pale macho yake alichanua na alimwangalia mama yake Eliza kwa macho kufikiria kitu. Nishati ya ufahamu. Hamza pale pale aliona kama mawimbi ya utendaji kazi wa mgonjwa yanaongezeka. Huo si udhihirisho wa nguvu ya kiroho ambayo hufungamana na ufahamu wa mtu. Watu wanaozaliwa na karama kama vile gwiji, Mr. Air na wamajisi wanatumia nguvu za ufahamu wao kuweza kudhibiti elementi za miujiza tofauti na watu wa kawaida. Hamza alijiuliza, au matibabu waliompatia mgonjwa yamemfanya kuamsha nguvu yake ya kiroho iliyofungamana na ufahamu wake na kuanza kudhibiti elementi za dunia? Sasa Eliza alisema kwamba Habi, nini kinaendelea kwa mama yangu? Ataweza kuamka kweli? Wakati wengine wakiwa katika mshangao, Eliza yeye alikuwa na wasiwasi zaidi. Hamza aliishia kukunja sura pekee, na ile alipotaka kuongea tu aliweza kuona mazingira ya chumba yakitulia tuli na kila kitu kikirudi katika hali yake. Mgonjwa upande wake alionekana kama amepoteza fahamu na kutulia tena katika hali yake ya mwanzo. Basi Eliza alidhania kuna kitu hakipo sawa kuhusu mama yake na alijikuta akimuita kwa nguvu, na Hamza pale pale alimsogelea na kumzuia, akamwambia kwamba Eliza, punguza wasiwasi, mama anaonekana tayari kuwa sawa. Basi Eliza alijikuta akimwangalia mgonjwa na pale pale aliweza kuona anachoongea Hamza ni kweli. Ijapokuwa utofauti haukuwa mkubwa sana, lakini ilionekana ni kama mtu anavolala yani. Sasa Hamza akasema ya kwamba tutasubiri mpaka atakapoamka mwenyewe. Basi bwana Eliza aliishia kutingisha kichwa tu huku akikubali. Macho yake yalikuwa yamejaa matarajio makubwa. Wakati wa usiku Hamza alibaki wodini na kuungana na Eliza. Kutokana na hali ya mgonjwa kutokuwa wa kawaida, Hamza hakuweza kuondoka. Priscilla usiku huo alifika na chakula kwa ajili ya wote wawili, chakula ambacho amenunua nje. Isitoshe, chakula cha hospitali hakikuwa kizuri kabisa kwa siku kadhaa, hivyo kupata cha nje ya hapo ilikuwa ni afadhali kwao. Basi mara baada ya chakula, Hamza alimwambia Priscilla kumtafuta Ronica na kisha alishika laptop na kuanza kusoma taarifa za kimatibabu kutoka kwenye Earth Access. Priscilla akasema kwamba Hamza, umepata njia za kumsaidia Angel? Hamza akajibu ya kwamba haiwezi kuwa rahisi namna hiyo. Afu umejuaje kuhusu swala la Angel? Sidhani kama nilikwambia. Eliza Akajibu ya kwamba nilimwambia mimi Priscilla. Sasa Eliza kwa shauku akauliza kwamba baby, Angel ndio mpenzi wako wa kwanza, si ndio eh? Hamza mara baada ya kujua wanawake hao walishaanza kumjadili, ajikuta akishindwa kujua cheke ama alie. Hamza akasema ya kwamba mpenzi kiaje hivyo eh? Wakati nakutana naye alikuwa ni mdogo sana. Alikuwa na umri wa miaka 12 hivi. Sasa Eliza akasema, kumbe alikuwa ni mdogo hivyo. Nilidhani alikuwa mrembo sana. Baada ya kauli hiyo, Hamza aliwaza moyoni mwake akasema, kama Angel angekuwa mkubwa basi angeweza kuwa mmoja wa wanawake warembo zaidi, lakini kwangu mimi moyo wake ndio mzuri zaidi. Aliwaza Hamza hivyo. Basi Eliza akasema kwamba Habi, si ulisema utaniambia kuhusu Angel? Niambie sasa hivi basi. Hamza pale pale aliona huo ni muda mzuri wa kuelezea kuhusu Angel na kumbadilisha Eliza mawazo kutoka kuwa na wasiwasi juu ya mama yake. Nadhani tayari mtakuwa mmeshajua kuhusu mimi kutoka Tanzania nikiwa mdogo. Basi baada ya kuja kuchukuliwa nilipelekwa kwenye kundi la siri la The Old Ones. Mara baada ya kuingizwa ndani ya hili kundi, nilipitia mafunzo makali ya kifo na uhai na mchujo mkali sana. Mara baada ya kufuzu mafunzo ya awali ya kupita kwenye mchujo, hatimaye nilichaguliwa na Black Empire kama mwanafunzi wake. Sasa wakati napokelewa na Black Empire kama mwanafunzi nilikuwa na miaka 13 hivi, na rasmi nilipewa jina la Fallen, jina la kininja, na ndipo nilipoanza rasmi kazi ya mauaji kuzunguka dunia nzima. Mpaka nakuja kufikisha miaka 17 nilikuwa muuaji ghali zaidi duniani. Ufanisi wangu kwenye kuua, jumla ya watu nilioua, vyote niliweka katika nafasi ya kwanza ya uuaji duniani. Kipindi hicho nilikuwa nimeshaua watu mpaka nikufikia hatua nilikuwa na ganzi ya nafsi na roho likija swala la kuua. Hali hiyo ilipelekea sasa kila nilipofungua macho yangu wapo watu kibao kila kona ambao walitaka kuniua kwa sababu tofauti tofauti. Na msikilizaji, Hamza alianza kuendelea maisha yake ya nyuma na kuanza kuvuta picha ya kipindi cha nyuma. Wanawake hao walijikuta wakizama katika mkasa huo. Naam, katika ardhi ya tambarare ndani ya bara la Afrika ulionekana mto uliokuwa umejongea kama mchirizi ya nyoka hivi na kupotelea katika upeo wa macho. Kando ya sehemu ndogo ya mto huo mrefu, sehemu moja ilikuwa imegeuzwa na kuwa soko dogo tu la kawaida. Wazawa wa eneo hilo walisafiri kutoka kwenye mji na vijiji vya mbali na kufika katika soko hilo kwa ajili ya mabadilishano ya bidhaa ambazo hazijapitia viwandani na baadhi ya chakula na mahitaji ya kila siku. Hela ndani ya eneo hilo ilikuwa haina maana kabisa. Mfumuko wa bei ndani ya nchi hii ulifanya hela iwe na thamani sawa na toilet paper. Lakini ndio hivyo, kila sehemu yoyote penye watu hapakosi biashara zinazofanyika na zilizopaswa kufanyika. Sasa ndani ya eneo hilo upande wa kaskazini kulikuwa na vibanda na magenge kadhaa yaliyokuwa yamejipanga. Katika moja ya magenge kulikuwa na kimgahawa kimoja ambacho kilikuwa kikiuza ugali wa mihogo pamoja na supu ya nyama ya mwitu pamoja na mboga za majani. Muda huo alionekana kijana mdogo mwenye ngozi nyeupe iliyochanganyikana na weusi akiwa amekaa kwenye meza akiwa amevalia jaketi la kijeshi. Kijana huyo mdogo alikuwa akinywa supu ya mnyama wa mwitu na kutafuna nyama kwenye kibakuli cha udongo, huku sasa akisindikizia na ugali wa mihogo. Kwa mazingira ya eneo hilo na umaskini uliokuwa umekithiri, chakula hicho ndio kilikuwa cha kitajiri na kilifanya vijana wengi wa hapo kumezia mate. Nadhani watu wengi wanaofahamu ugali wa muhogo una majina tofauti tofauti, wengine wanaita ugali wa udaga, sijui nini. Kwa hiyo kijana yule aliendelea kula zake chakula hicho mpaka pale watoto kadhaa waliokuwa na miili miembamba kusogea. Kati ya watoto hao mmojawapo, yani mkubwa zaidi, alikuwa ni msichana ambaye alikuwa ameshikilia upande wa chungu kwenye mikono yake, huku sasa akimnyoshea yule kijana aliyekuwa kila chakula. Watoto wale kutokana na harufu nzuri ya chakula hicho na kwa njaa walizokuwa nazo, walionekana kumeza mate mengi, huku akimwangalia yule kijana ambaye alionekana kuwa mgeni akipata chakula. Sasa yule msichana mdogo ambaye alikuwa ameshikilia upande wa chungu, kwa lugha ya Kizawa alisema ya kwamba kaka, tunaomba chakula, wadogo zangu na mimi hatujakula chochote kwa siku mbili, tunaomba ugali kidogo. Basi bila kueleweka, yule kijana aliyekuwa akiombwa chakula ameelewa au la. Yule kijana aliinua kichwa chake na kuangalia wale watoto watatu. Akasema kwamba wote watatu mnataka kipande cha ugali, mtashiba vipi sasa? Mara baada ya kuinua sura yake na kuongea, alitumia lugha ile ile kujibu, tena kwa uwezo mkubwa kabisa kama mzawa. Mara baada ya kuona yule kijana anaweza kuongea lugha yao, yule msichana alionekana kuwa na furaha kubwa. Alitingisha kichwa chake kwa nguvu kuashiria kukubali. Akasema kwamba kinatosha, tutatumia maji kuuyeyusha na kisha tutaweza kugawana uji na kushiba. Basi yule kijana ni kama alikuwa haamini maneno yale, na alishia kushika kile kipande cha ugali mgumu kama keki na kuangalia. Sasa kwa mara ya pili akauliza ya kwamba mnataka niwagawie hiki? Aliuliza kwa mara ya pili na wale watoto wote walitingisha kichwa, yanayotingisha vichwa vyao kukubali. Sasa yule kijana akasema ya kwamba mnataka kipande changu cha ugali lakini hamna kitu cha kunipatia. Kwa nini niwapatie bure bure tu? Aliongea yule kijana na kumfanya yule msichana mdogo kushangaa. Akasema kwamba kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Yule kijana akasema, nani kakwambia mimi ni mtu mzuri? Au watu wazuri ni wale wanaotoa vitu bure, eh? Kama kuwa mtu mzuri ni hasara, kwa nini niwe mtu mzuri? Msichana yule mdogo alinywea. Alikuwa na umri wa miaka kama 7 pekee na hakuwa na elimu yoyote, angejuaje hayo yote sasa? Sasa yule kijana akasema, mnaona pale? Aliongea yule kijana akielekezea upande ambako kuna mzee alikuwa akiuza keki za mihogo. Yalikuwa ni mapande makubwa ambayo yalisubiria kununuliwa. Ukiachana na aliyopanga juu ya genge, chini kulikuwa kuna mengine yaliyojaa kikapu. Sasa wakajibu ya kwamba ndio tunaona. Yule kijana akasema, kama mnataka mtu wa kuwasaidia, nadhani ni nani kati yangu na yule? Kama mnataka kula, kama mnataka kuishi, nendeni kachukueni pale. Nendeni mkamwibie. Haijalishi kama mnaiba, cha msingi muweze kujitegemea. Basi mara baada ya kumaliza kuongea, kijana yule aliendelea zake na kula chakula na kushushia na supu kikatili kabisa. Hakuwa na mpango kabisa wa kugawa kwa watoto wale watoto ambao walikuwa na njaa. Sasa yule msichana mdogo alishia kuangalia wadogo zake wawili ambao mbavu na ngozi vimeshikamana kwa njia kali. Mdogo wake wa mwisho na yule msichana mkubwa walikuwa na mabadiliko kwenye uso zao. Walikuwa na njaa mno. Na njaa kiasi kwamba ni hawakuwa na muda wa kufikiria kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Ghafla tu wote walitingishiana vichwa vyao kukubaliana, na kisha kwa pamoja walikimbia kwenda kwa yule mwanaume bonge mweusi. Yule msichana na wadogo zake walirukia kapu zile za mikate ya mihogo na kuchukua kila mmoja na kujiandaa kukimbia. Hata hivyo yule bonge alikuwa ni mtu mzima na ni kama alikuwa akiwasoma anachotaka kufanya. Kama mfanyabiashara alikuwa makini mno, kwani eneo hilo lilikuwa na wizi mno. Mara baada ya kuona watoto hao wanataka kumwibia, alikuwa na fimbo yenye kirungu pembeni na aliinua na kuirusha. Sasa fimbo ile ilimpata mmojawapo na kisha alisogea na kumbeba juu yule mwingine, na kutokana sasa na utapia mlo haikuhitaji mikono miwili kuwaning'iniza watoto hao. Yule mdogo kabisa mara baada ya kuona ndugu zake wameshikiliwa, alijikuta akiogopa mno na kuanza kulia. Sasa yule muuzaji alisema ya kwamba nyie vichokora, mnatoa wapi ujasiri wa kuniibia? Leo nawavunja miguu. Yule muuzaji alimrusha mtoto chini na kisha alianza kumchapa na ile fimbo yake kwa kulenga miguu yake. Licha mtoto huyo kupigika kisawasawa, hakuna mtu yeyote aliyesogea kuamlia. Ni kama jambo hilo limekuwa kawaida sana ndani ya soko hilo. Muda huo wakati akitaka kuendelea kuwatandika kisawasawa wale watoto, ghafla tu mkono wake ulishikwa kwa nyuma. Sauti ikasikika ikisema kwamba hii ni kwa ajili yako, nitawalipia wanachotaka. Mara baada ya hela ya dola kutokezea kwenye macho yake, yule bonge aliacha kuwapiga wale watoto. Mtu aliyempatia hela ile alikuwa ni mwanaume mrefu aliyevalia koti jeusi la kuteleza, mwenye masharubu yaliyokaa kichafuchafu tu. Alikuwa pia ni mzungu. Pembeni ya mwanaume huyo kulikuwa na msichana mdogo wa miaka 12 hivi kwenda 13 aliyekuwa amevalia tracksuit nyeupe na mshipi kiunoni. Alikuwa ni msichana mzuri mno ambaye nywele zake zilikuwa zimenyolewa na kuwa fupi. Ni kwamba tu licha uzuri wake, alikuwa na macho makali ya ukauzu na pia alionekana kuwa ni ngangari kimazoezi. Mara baada ya yule mwanaume muuza mikate kupokea ile pesa kwa furaha, yule mwanaume aliyetoa ile pesa Aliishia kuinama chini na kisha akaokota ile mikate ya kitamaduni na kupangusa, kisha akachukua na mingine iliyokuwa kwenye kapu la yule muuzaji na akawapatia wale watoto kila mmoja. Mara baada ya wale watoto kupokea mikate ile, hawakujali kingine zaidi tu, waliishia kutoa shukrani na kisha wakakimbia. Wakati wanakimbia, walikuwa wakiendelea kutafuna keki zile kwa furaha. Walikuwa na njaa kiasi kwamba hawakuwa na muda wa kusubiri. Yule mwanaume mwenye muonekano wa kichafuchafu, mara baada ya kuonyesha ukarimu ule, pale pale alimchukua yule msichana aliyekuwa naye na kwenda kukaa pembeni ya yule kijana wa kuchanganya rangi na kumwangalia na macho ya usanifu. Sasa yule bwana mara baada ya kuketi chini akasema ya kwamba kwa nini hukuwagawia? Kilikuwa kipande cha kubaki tu hata hivyo. Alivyouliza hivyo akajibiwa kwamba wakati nikiwa katika umri wao hakuna mtu aliyewahi kunipatia kitu bure. Kama nisingepambana kupata chakula changu ningekufa njaa. Kama nisingewashinda wengine nisingekuwa hai. Naweza kuwasaidia leo, kesho, lakini kesho kutwa naweza nisiwepo. Wakikosa tena ndo anakufa ama. Sasa yule bwana wa kizungu mwenye nywele zilizochanguka akasema ya kwamba Falen, miaka 5 iliyopita haukuwa hivi. Inaonekana umebadilika sana siku hizi. Sasa yule kijana akajibu ya kwamba ni kwa sababu nauona uhalisia ulivyo. Mimi sio mjinga. Asmantis, wewe ni muuaji na mimi ni muuaji. Usiniambie umeshaanza kuwa mtu wa misaada. Aliongea kijana huku akigeuza macho yake kwa yule msichana. Akasema kwamba sijakuona kwa mwaka mmoja na kidogo hivi, ila naona umekuwa sana na kuwa mrembo sasa hivi. Yule binti akasema, ah, bro Hamza. Roda alishia kuinamisha kichwa chake chini mara baada ya kuambiwa ni mrembo. Aligeuka mwekundu kama yai huku akimwangalia Hamza kwa kuibiaibia. Kijana yule mara baada ya kusikia kuitwa kwa jina la Hamza alijikuta akihisi ajabu. Akasema ya kwamba nikikusikia unaniita hilo jina najihisi ajabu. Ukiachana na Sally hakuna mtu mwingine anayeniita kwa jina hilo. Hata sina uhakika kama hilo jina ni la kwangu au nimebatizwa tu na mtu aliyeniokoa. Aliongea hivyo. Sasa muda ule wakati wakiongea, mbwa wa mtaani alisogelea eneo walilokuwepo na kuanza kunusanusa kwenye meza za eneo hilo. Mara baada ya kumuona, Asmantes alichukua kipande cha nyama kutoka kwenye chakula cha Hamza na kumrushia yule mbwa. Mbwa yule alidaka kipande kile juu juu kisha akakimbia, akionekana kuogopa kuonwa na mbwa mwingine. Sasa Hamza anaonekana kuchukia, akasema ya kwamba wewe mzee mchafu, wewe ni muuaji kweli wewe se. Kwa hiyo kazi yako ni kulisha chakula changu mbwa ama? Asmantes akasema hawezi kufa kwa njaa. Basi Hamza pale pale aliendelea kula mifupa ya ile nyama ambayo ilionekana kumkolea kiasi cha kutotaka hata kubakisha hata kidogo. Akasema kwamba umetoka mbali mpaka kufika huku, nadhani haujaja hapa kulisha chakula changu mbwa. Asmantes akasema jasusi ameshindwa kufanya mawasiliano na wewe na akanituma nikufikie na maagizo mapya. Hamza akasema master ananitafuta, ha? Ni kwa sababu nimekuwa nikiwindwa kwa mwaka mzima na watu, hivyo vifaa vyangu vyote vya mawasiliano nimevitupa ili nisije kufuatiliwa. Baada ya Hamza kuongea hivyo, akasema kwamba ila jasusi anataka nani kufa awamu hii, eh? Wewe umeshindwa kwenda? Asmantes akasema kuna sababu mbili. Kwanza uwezo wako umekuwa mkubwa kunipita mimi na kuwa muuaji namba 1 duniani. Alafu pili, hii mission haipo mbali na hapa. Imekuwa bahati tu upo hapa tayari. Hivyo inakuwa rahisi. Hamza akasema hiyo ni kweli, muuaji namba 1 maana yake kuna watu zaidi ya 10,000 ambao wananiwinda na kutaka kuniua pindi nitakapojitokeza. Nadhani thamani ya kichwa changu imeongezeka zaidi. Asmantes akasema ni euro milioni 5. Aliongeza Asmantes akimaanisha kwamba mtu angelipwa bilioni zaidi ya 10 za Kitanzania kwa atakaye mkata kichwa Hamza. Sasa Hamza akasema ya kwamba naona gharama imeongezeka tena. Aliongeza Hamza akionekana kuwa na mawazo. Asmantes akasema unajua umekuwa ukionekana mara chache sana kwa mwaka na wameshindwa kukupata, hivyo uadimu wako umefanya thamani yako kuwa juu. Hamza akasema okay, niambie ni kazi gani? Asmantes akasema sijui, mimi ninachojua tu ni kwamba tageti haipo mbali na hapa na wewe ndio unapaswa kuisimamia mission hii. Basi mara baada ya kuongea, Asmantis alimkabidhi Hamza simu. Hamza alipokea simu ile na mara baada ya kuiwasha tu aliona ilihitaji fingerprint. Akasema, du, hii tena nadhani italipuka mara tu baada ya kusoma. Hamza aliishia kutingisha kichwa chake kisha akaingiza simu ile mfukoni na kujiambia ataangalia vizuri baada ya kutoka eneo hilo. Asmantis akasema, misheni yangu hapa imeisha, so tuondoke bwana. Basi na pale pale akaondoka na mwanafunzi wake. Mara baada ya kupiga hatua mbili kwenda mbele, Asmantis aligeuka na kumwangalia Hamza akasema kwamba Fallen, usizame sana. Muda mwingine unaweza kuangalia vitu kwa engo tofauti. Basi mara baada ya kusikia kauli hiyo, yule kijana pale pale sura yake ilibadilika kuwa serious na ukauzi ukaongezeka. Akasema, acha kunihubiria bwana, unapaswa kumfundisha mwanafunzi wako vizuri. Basi Asmantis hakuongea neno lingine zaidi. Pale pale aliendelea kuondoka na yule msichana. Roda aliyekuwa akimfuatisha masta wake aliishia kusimama na kugeuka nyuma. Akamwangalia Hamza kwa muonekano usioelezeka. Kisha pale pale aligeuka na kuendelea na safari ya kutoka nje ya soko hilo. Mara baada ya Hamza kukaa kwenye kiti kwa muda kidogo, alisimama akiwa na uso usio na hisia zozote. Kisha alitoka kwenye mgahawa huo na kutoka nje ya soko. Sasa baada ya kufika kwenye barabara ya changarawe, Hamza aliwasha sigara yake kisha akatoa ile simu, akaondoa password na fingerprint na kusoma faili lililokuwa ndani yake. Mara baada ya kusoma faili lile, alirusha simu kwenye dimbwi la maji machafu pembeni yake. Maji yale ya dimbwi yairuka juu na kusambaa kila mahali, huku moshi mweupe ukitokeza, na hapo ni baada ya kuonekana ni kama bomu limelipuka hivi. Mara baada ya watu katika soko hilo kusikia mlipuko huo, walijikuta wakishtuka, na walipoanza kusogea kuelekea kuona nini kimetokea, Hamza hakuonekana tena. Naam, chini ya anga la giza katika moja ya sehemu ya makutano ya jangwa na nyasi, kulikuwa kuna kijiji kidogo ambacho kilionekana kwa mbali kutokana na taa zake. Umeme ndani ya eneo hilo ulikuwa ukizalishwa na jenereta la diesel na lilitosheleza nyumba chache sana zile ambazo zilikuwa na uwezo wa kumudu gharama. Muda huo, wakati upepo na vumbi vikiwa vimeijaza hewa, alionekana mtu akitua kwenye paa la nyumba. Ni kama popo vile. Kupitia dirisha aliweza kuchungulia nyumba ya mbele yake, na kupitia dirisha aliweza kumuona mwanaume mweusi mwenye kipara. Mwanaume huyo alionekana kufanya mambo ya kishenzi na wanawake wawili weusi. Nguvu za mwanaume huyo zilikuwa ni kubwa mno kiasi kwamba aliwafanya wale wanawake kutoa mayowe. Nje ya nyumba hiyo kulikuwa na walinzi kama 7 au 8 hivi, na wote wakiwa wameshikilia bunduki aina AK rifles, wakionekana kuwa makini kutokuruhusu hata inzi kumsumbua bosi wao aliyekuwa kwenye starehe. Ukweli inasemekana kijiji hicho chote kilikuwa kikimilikiwa na mtu mmoja, na watu wote waliokuwa wakiishi hapo ni kama walikuwa chini ya huyo mwanaume. Ni kupitia mwanaume huyo wakazi wote wa mahali hapo waliweza kula, kunywa na kulala vizuri. Sasa baada ya yule mwanaume aliyetua juu ya paa kuthibitisha tageti yake, mwili wake ulipaa kwenda chini kama vile alikuwa bundi. Sekunde ambayo anatua chini, alikuwa ashazimisha mlinzi mmoja. Walinzi wale wengine waliweza kuhisi kitu hakipo sawa na haraka sana waliachia risasi. Bunduki ziliachiwa mfululizo kwa kuzunguka kama vile kulikuwa na maadui wengi, kumbe ni mmoja tu. Hata hivyo, risasi hizo zilishindwa kabisa kumjeruhi yule bwana. Hatua zake za miguu alikuwa ni kama mzimu aliyekuwa akitembea kwenda mbele na kurudi nyuma akivunja shingo za walinzi wale. Mpaka yule mtu anamaliza kazi na kusogelea mlango, yule bwana aliyekuwa ndani mwenye kipara ajitokeza akiwa hana viatu miguuni na akiwa na bukta tu mwilini. Yule bwana akauliza kwamba sio mbaya, wewe ni nani? Akajibiwa kwamba Chaos forever. Ajibu yule mtu akiwa hana hisia zozote usoni mwake. Yule mwanaume mweusi mara baada ya kusikia kauli hiyo, ghafla tu macho yake yaligeuka na kuwa na serious, huku kwa wakati yakionyesha hali ya uchungu. Akasema ya kwamba mwisho wa siku nimepatikana. Mtawala na majaji, ina maana hawawezi kabisa kuniache niishi maisha mazuri. Hamza akasema, King Zabudu, umeusaliti umoja na kuja kujificha hapa kwa kuiba silaha mali ya Old Ones. Mimi Fallen kwa jina langu la kazi nitachukua kisichokuwa chako. Baada ya Hamza kuongea hivyo, Zabudu huku sasa akichanua mikono yake akasema, oh, wewe ndio Fallen uliyejipatia umaarufu ndani ya miaka hivi karibuni. Inaonekana Black Empire kweli yupo serious na mimi, mpaka kutuma mtu wa aina yako kuja kudili na mimi? Ila inasikitisha kwamba kama ni silaha nishauza na hela nimeshakula. Hata kama umenipata mimi nitakuwa na faida gani sasa? Hamza akasema, kwa sababu huwezi kurudisha hela na silaha, basi toa kichwa chako kama malipo. Zabudu pale pale macho yake yalibadilika na kuwa ya ukatili mkubwa. Mwili wake pia ulilipukwa na nguvu kubwa nishati za mbingu na ardhi. Akasema kwamba Fallen, hata kama wewe ni mwanafunzi wa Black, unaweza usiniweze kwenye mapigano. Mimi naishi maisha yangu ya amani hapa na haitatokea nikawasumbua na mambo yenu. Kwa nini mnanilazimisha? Hamza macho yake yalisinyaa. Kutokana na uwezo aliokuwa nao Zabudu, alianza kuchukua tahadhari. Akasema sheria ni sheria tu, kama umekiuka sheria za umoja unapaswa kulipa gharama. Sasa Zabudu akasema ya kwamba gharama ni kipi nimekosea? Eh? Kama zile silaha zingeenda vitani kama maelekezo yalivyotaka, zingesababisha vita kubwa. Mimi nimeuza silaha na hela nikala na kuokoa mamilioni ya maisha ya watu. Hata hili nalo ni kosa, eh? Mtawala na majaji wenzake ni vichaa tu ambao kwao machafuko ndio furaha yao. Huu ni ulimwengu ambao hauwezi kuendeshwa kwa imani za machafuko bwana. Huu ni ukatili dhidi ya binadamu. Hivi ulishawahi kujiuliza kuhusu maamuzi yao? Kwa nini kutaka kupigana na mimi kufa kupona kwa sababu ya hawa washenzi? Unadhani watakushukuru kwa sababu ya wewe kupigana kwa ajili yao? Hawatakuja kukuchukulia kama mmoja wao. Watakutumia tu kama chombo, na wakiona huna manufaa watakutupa. Mara baada ya kuona Hamza kuongea chochote, Zabudu aliendelea kuongea akasema ya kwamba kwa uwezo uliokuwa nao unaweza kutafuta sehemu tulivu ya amani ya kuishi maisha kama yangu na kutengeneza faida kwa kuanzisha biashara. Kwa nini unafanya kazi kwa bidii hivyo kwa ajili ya vichaa? Hamza alishakumwangalia tu bwana huyo akiongea, na mara baada ya kimya kifupi Hamza akasema, vipi umemaliza? Zabudu akasema, inaonekana bado unataka kupigana mimi, si ndio? Ha? Hamza akasema, nipo hapa kwa ajili ya kuua, sijali kuhusu porojo zako. Zabudu alicheka akasema, inaonekana ushakuwa zuzu tayari. Mr. Black na White Queen wametengeneza shetani lao bwana. Na baada ya Zabudu kuongea hivyo, pale pale alifyatuka kwa wepesi na kumsogelea Hamza. Sasa Zabudu kwa ukichaa mkubwa airusha ngumi kama vile kulikuwa na watu wengi alikuwa akiwashambulia. Uwezo wake wa mapigano ulikuwa na mafunzo ya Tai Chi kutokana na spidi yake kubwa na engo alizotumia na nguvu alizokuwa nazo pamoja na mwili mgumu. Sifa zote hizo zilimfanya kuwa silaha hatari ya kibinadamu. Hamza alipiga hatua moja kurudi nyuma huku akiangalia mbinu hiyo ya mapigano inayoonyeshwa na Zabudu. Pale pale na yeye alikaa katika mkao wa mashambulizi maarufu kama mvua ya masika. Faida ya mbinu hiyo ya mapigano ni kwamba kazi yake ni kupunguza nguvu adui, yani ni kumpunguza nguvu adui, kupunguza mashambulizi yake na mwisho siku kupata nafasi ya kushambulia. Nishati za mbingu na ardhi ya ufunuo wa maji na uhai viliungana na hewa. Hamza kiganja chake cha mkono kilionekana ni kama kinatoa upepo tulivu kwenda hewani kama mvuke. Haukuwa upepo dhaifu licha ya kutokuwa na makelele, kwani uliweza kupunguza spidi ya mashambulizi ya Zabudu. Mara baada ya kuona sasa mashambulizi yake hayakuzaa matunda, pale pale mwili wa Zabudu ulituna kwa nguvu zaidi na kisha alipiga tiktaka na kumsogelea Hamza akilenga taya ya mdomo wake. Kiganja cha ngurumo tano za radi. Aliongea hivyo bwana. Sasa Hamza alitumia mbinu ya mafunzo ya nishati ya mbingu na ardhi, na pale pale mara baada ya kutamka maneno hayo, upepo uliokuwa kama umekijaza kiganja chake uligeuka na kuwa kama wingu lililozunguka na kuanza kutoa milipuko. Zabudu alijikuta akirushwa juu huku akiruka sarakasi ya kwenda hewani na kutua chini kwa ustadi. Zabudu akasema, nimesikia habari za Fallen yupo vizuri kwenye mapigano. Unastahili sifa hizo bwana. Hamza akasema, ni zamu yangu kushambulia. Naam, kufumba na kufumbua, Hamza alikuwa mbele ya Zabudi. Aliinua mkono wake na nishati ya mbingu na ardhi aliyotoa ilikuwa ni kama majoka makubwa yalisogelea sehemu muhimu za mwili wa Zabudu kumng'ata. Hamza alikuwa akionyesha mbinu za kiganja cha majoka 8. Ilikuwa ni nguvu kubwa mno, kwani haikutoka kama upepo bali ilitoka kama michirizi 8 iliyojikunja kama nyoka. Alafu mbaya zaidi ni kwamba kila mchirizi mmoja ulijua ni wapi pa kulenga kutokana na maelekezo ya anayeshambulia. Zabudu alishambulia akipotezea kujikinga na shambulizi hilo. Aliinua mikono yake na miguu akionekana kama ni mtu ambaye anataka kupiga sarakasi kwenda hewani.
Alichopanga ni kutumia kushambulia kama kinga hivi, yani offense as defense. Na kweli mara baada ya kufanikiwa kuzima shambulizi la Hamza, alichukua nafasi hiyo na kumpiga teke la mzunguko. Hamza alikuwa amejiandaa. Mara baada ya kuona shambulizi lile, ghafla tu aliinama chini na kupiga kiganja chake ardhini. Kiganja kile mara baada ya kutua chini kilisababisha mlipuko uliotengeneza presha kubwa na kufanya shambulizi la Zabudu kusukumwa mbali. Alichokitaka Hamza ni presha, kwani pale pale airuka juu na kushambulia kwa chini kwa mbinu maarufu ya mountain splitting kick. Zabudu alijikuta akipokea teke kutoka kwa Hamza na kwa taabu sana akalipangua. Lakini Hamza alikuwa mwepesi mno, tena ni mwenye spidi ya ajabu. Kabla hata ya kutua chini, tayari alishajigeuza angani kama mchezaji wa Shaolin Soka na kumpa Zabudu teke jingine. Zabudu alirushwa hewani, mbavu zake mbili zilionekana kuvunjika. Hamza alitumia fursa hiyo bila kumwachia nafasi Zabudu kurejea katika hali ya kawaida. Sasa pale pale alimzungukia na kumpiga kwa mbinu maarufu ya Muay Thai kutoka Thailand inayojulikana kama mguu wa kufagia wa upepo wa jani la vuli, mbinu ya kushambulia kwa teke la hewani kana kwamba mguu umegeuka fyekeo ama slasher. Hamza alikuwa ni mwepesi mno, mguu wake ukicheza kama vile anavyokata majani kushoto na kulia bila kutua chini, huku akiushambulia mwili wa Zabudu. Zabudu alipotua chini tu alijikuta akitema damu nyingi. Kwa uwezo wake na jinsi alivyokuwa akichezewa, alishaelewa kuwa hawezi kabisa kumudu mapambano dhidi ya Hamza. Mara tu Hamza alipoanza kumsogelea kwa mara ya pili, akiwa tayari kumpasua kichwa kwa teke, Zabudu pale pale alipanua mdomo wake kama mamba hivi na kutema sindano za chuma. Hata Hamza hakutegemea hilo, hakudhania kwamba Zabudu au King Zabudu, mfalme wa ngumi, angekuwa na mbinu ya aina hiyo. Ingawa aliweza kukwepa shambulizi hilo la kushtukiza kwa wakati, lakini bado lilidhihirisha udhaifu wake. Zabudu alitokeza haraka na kumpiga kwa pigo la karate lililolenga moyo wa Hamza. Hamza alijaribu kukwepa kwa kwenda pembeni, lakini hata hivyo shambulizi hilo lilimgusa. Wakati huo huo, Hamza alinyoosha kiganja chake kama usinga na kumchapa Zabudu usoni. Shambulizi la karate za Zabudu lilimpata Hamza kwa nguvu. Vidole vyake vilizama kwenye mbavu zake na kumfanya sasa ateme damu. Hata hivyo, kichwa cha Zabudu kilipasuka kama tikiti, mwili wake ukalegea na kudondoka chini, akawa amekufa. Hamza alijikuta akigusa moyo wake kwa maumivu. Mikono yake ilikuwa imejaa damu, jambo lilomfanya kutambua kuwa hana muda wa kupoteza. Alijua kuwa kama atapatikana katika hali ile, hataelewa amekufaje. Akipambana maumivu makali, alikimbilia mbuga ya giza. Alikumbuka kuwa kulikuwa na bonde upande huo, sehemu nzuri tu ya kujificha. Akiweza kufika kusingekuwa na yeyote wa kumuona. Lakini alipokuwa akielekea bondeni kwa kushuka kimlima, ghafla miguu yake ikapoteza nguvu na akajikuta akianguka chini. Hapo ndipo Hamza aligundua kuwa alikuwa amekanyaga mtego wa wawindaji. Alikuwa ameumia vibaya sana na hakutegemea kukumbana na hali kama hiyo. Ingawa mwili wake ulikuwa ni kama umekufa ganzi, bado aliweza kuhisi kitu kilichomshikilia mguu wake. Ulikuwa ni mtego uliomkamata mguu wa kushoto. Hamza aliunguruma kwa maumivu na haraka sana akapeleka mkono wake kufungua vyuma vilivyomshikilia. Alifanikiwa kupindisha meno yake, lakini mguu wake ulikuwa tayari umeumia sana na ilikuwa ni ngumu sana kuutoa kwenye mtego huo. Wakati huo huo ni kama mvua nayo ilikuwa ikimsubiri, kwani ikaanza kunyesha bwana. Haikushangaza, kwani kipindi hicho kulikuwa kuna mvua. Yaani kilikuwa ni kipindi cha mvua. Sasa mvua ilipoanza, damu zilizokuwa zikisambaa kwenye mwili wa Hamza zikaanza kusafishika. Ukichanganya mvua na giza totoro, sauti pekee aliyoweza kusikia zilikuwa ni mibweko ya mbwa mwitu kutoka mbali. Kwa maumivu makali, Hamza alijiburuza na kujiegemeza kwenye kifuzi cha tope, akiruhusu mwili wake kulowanishwa na mvua. Hakujua kama angeweza kujitoa kwenye hali ile, lakini sababu kuu ya kushindwa kwake ni kwamba mpaka wakati huo hakuwa na pa kwenda. Ilionekana wazi hata kama akifia hapo, hakuna mtu yoyote atakuwa na habari naye. Pale pale alijiambia wawindaji hao wakifika na kumkamata hapo watafurahi sana, maana ni mtu ambaye alikuwa akiwindwa sana dunia nzima, na kulikuwa kuna ofa kubwa mezani kwa atakaye kata kichwa chake na kukabidhi. Hamza alijikuta kwa majonzi akitoa tabasamu la uchungu. Bila kujielewa, macho yake pia alizidi kuwa mazito sekunde hadi sekunde, na alijikuta mvua hiyo ni kama inamrejeshea katika kumbukumbu za utoto wake, kumbukumbu ambazo zilikuwa zikimtokea kama picha iliyochanika kipande. Ni kama vile alimuona mama yake mbele ya macho yake akiwa anatabasamu kwa kumwangalia. Mara baada ya mawazo kupita katika kichwa cha Hamza, macho yake alianza kuona nyota nyota na alijikuta giza likimwingia, na pale pale alipotelea usingizini. Sasa mvua iliendelea kunyesha, tena ilinyesha usiku kucha na haikukata kabisa. Mwili wake wote ulikoswa nguvu na maumivu kwenye kifua chake yalimwambia kwamba bado alikuwa hai. Majeraha aliyopata usiku yalikuwa ni makubwa sana na alitegemea tu nguvu zake za nishati kuzuia kutotoka damu. Kama asingekuwa kijana, kama asingekuwa na mafunzo ya juu ya nishati za mbingu na ardhi, angekuwa ameshakufa. Lakini kuamka kwake hakukuwa kwa kawaida. Aliweza kusikia kitu, ndio maana akashtuka. Sauti tamu ya ucheshi iliyoingia katika masikio yake ilisikika ikisema kwamba Julian, tunapaswa kumwokoa, vinginevyo Roho Mtakatifu atatuhukumu. Sauti ya mwanamume ilisikika ikimkatalia mwanamke huyo. Sauti hiyo ya mwanamume ikisema kwamba Miss Angel, huyu mtu hatumfahamu ni nani. Majeraha yake yanaonekana ni kutokana na kupigana na pia haonekani kama mtu mzuri. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa mafundisho, sio kujiweka rehani. Sasa yule Angel akiwa serious akasema ya kwamba hata kumsaidia hujamsaidia akaamka. Umejuaje ni mtu mbaya? Isitoshe kazi ambayo Mungu ametupatia ni kwa ajili ya kubadili ulimwengu. Kama ni mtu mbaya tunapaswa kumuokoa na kumfanya atambue kwamba bado tumaini lipo juu ya maisha yake yaliyobakia. Aliongea hivyo yule Angel tena akiwa serious na akasema kwamba Julian, askari wa madhabahu, mimi ni binti wa utakatifu, wewe ni mlinzi wangu, na kuamuru sasa nenda na kamuokoe majeruhi. Julian akajibu ya kwamba kama upendavyo. Sasa pale pale askari aliyevalia vazi la kijeshi la rangi ya silver aliruka kwenye mtego ule. Hamza aliyekuwa chini alikuwa akisikia mazungumzo yao yote. Licha ya kutumia lugha ya kigeni, alitambua vyema watu hao ni kutokea mahakama takatifu. Hata kama haja yani kabla hata hajafungua macho yake alikuwa ameshajua, hivyo umakini wake uliongezeka. Yule mwanaume aliyejazia mwili alisema ya kwamba una bahati sana kukutana na Miss Angel. Aliongea hivyo na kisha alimshika Hamza na mkono mmoja na kumtoa kwenye mtego ule. Mara baada ya kutolewa alipelekwa pembeni kwenye majani na pale pale ndipo aliweza kumuona msichana aliyeshikilia mwamvuli wenye nembo ya utakatifu. Msichana huyo alikuwa amevalia gauni jeupe huku shingoni akiwa amening'iniza msalaba. Alikuwa na rangi ya kizungu nyororo na nywele za kujikunja, huku uso wake ukiwa ni wa mviringo uliojaa mashavu kama ya mtoto anayedekezwa. Muonekano wake kwa ujumla ulikuwa ukivutia mno na kumfanya aonekane kama mdoli. Yule msichana akasema ya kwamba usiwe na wasiwasi, nitakupatia uponyaji. Sasa yule msichana hakujali kama gauni lake lile linakwenda kuchafuka na matope. Alipiga magoti chini kwenye nyasi zilizoloa ambazo zilikuwa zimeloa na mvua na kunyosha mkono wake, na pale pale alisambaza nguvu za kiroho na mwanga mweupe ulionekana. Ulikuwa ni muujiza wa nuru, moja ya mbinu ambayo inamilikiwa na watu wa mahakama takatifu. Ijapokuwa nguvu zake zilikuwa ni za kawaida na ilikuwa ni ngumu kuponyesha majeraha aliyokuwa nayo kikamilifu, lakini ilitosha kwa kiasi chake kuliko kutokupata kabisa. Hamza yeye alikuwa amelala, yupo tu amelala chini kwenye majani, huku macho yake yote yalikuwa akimwangalia msichana huyo namna alivyokuwa serious kwenye kutaka kumponyesha. Ilikuwa ni kama anahudumia ndugu yake kabisa na sio mtu tu aliyekutana naye njiani. Julian ambaye ni mlinzi alikuwa ameshikilia silaha ya upanga, huku sasa akiwa ameshikilia mwamvuli kuhakikisha kwamba Angel hanyeshewi na mvua. Kutoka sekunde aliyomtoa Hamza kwenye matope na kumweka hapo, alikuwa akimwangalia na macho ya kujiuliza maswali. Yaani ni kama vile alikuwa ashamuona Hamza mahali, lakini sasa hakuwa akikumbuka ni wapi. Hamza hakujali na taratibu alifumbua macho yake kupokea uponyaji. Ghafla tu Julian alifyatua upanga wake na kupiga makelele. Akasema, Miss Angel, sogea pembeni. Angel akasema, Julian, nini tatizo? Angel aligeuka nyuma huku akishangaa. Julian akasema kwamba nilishaona picha huyu mtu, Ni muuaji anayetafutwa sana duniani. Jina lake anaitwa Fallen kutoka kwa umoja wa The Old Ones. Uhai wa mtu huyu hauna thamani kwako kumponyesha. Julian alikuwa akipiga makelele kwa furaha tena na msisimko usio kwa kawaida, huku makini ukiongezeka kuliko mwanzo. Sasa Angel akasema, lakini amejeruhiwa tu, kama tusipomsaidia si itatufanya kuwa watu wabaya tunaoua watu. Julian akasema, kumuua huyu ni sawa na kutenda wema. Ukimwacha hai unadhani ni watu wangapi wataangamia kwa mikono yake? Angel akasema, hapana, sitokuruhusu umuue. Hata kama ameua watu wengi, ni watu wengi pia wanataka kumuua. Ndio maana haachi kuua. Maandiko yanatufundisha kutubu dhambi zetu na sio kuhukumu watu kwa dhambi zao. Julian, sisi sio watu wa kuua, sisi ni watu wa kuharibu nguvu za mauaji na kugeuza watu kuwa wema. Aliongea Angel kwa ukali. Julian akasema, Miss Angel, hivi unajua uhai wa huyu mtu una thamani kiasi gani? Angel akasema, sijui na sitaki kujua. Sasa Julian huku akicheka akasema, euro milioni 5 katika umoja wa wawindaji. Kuna mteja ameweka ofa ya euro milioni 5 pamoja na dhahabu kwa mtu atakayepeleka kichwa chake. Kama nikizipata hizi milioni 5 na hizo dhahabu, mimi nakwenda kuwa tajiri na sitokuwa na sababu ya kufuatishana na mtoto mdogo kama wewe. Sihitaji kuendelea kuwa askari wa madhabahu mimi. Julian alicheka kama kichaa, akiinua silaha yake akitaka kukata kichwa cha Hamza. Angel alitoa kilio akisema stop, na kukaa mbele ya Hamza kwa namna ya kumkinga na kumfanya sasa silaha ile kuishia njiani sentimita kadhaa tu. Yule msichana ambaye ni Angel akasema kwamba wewe sio mtu mbaya Julian, usifanye kitu kama hiki. Julian kusikia hivyo sura yake ilibadilika kabisa. Sasa akasema ya kwamba anapaswa kuhakikisha pia hakuna mtu wa kujua kuhusu hili swala. Kwa sasa samahani sana, lakini utajiri unaotokana na hatari, siwezi kuipoteza hii fursa kubwa. Mara baada ya kuongea vile, aliweka ile silaha yake katika shingo ya Angel. Ngozi yake nyororo ya mwanamke yule iliguswa na upanga mkali na kufanya damu chache kuanza kumtoka. Sasa Julian akasema ya kwamba Miss Angel, usiwe na wasiwasi. Unajua wewe kama mtumishi wa utakatifu hujawahi kuonja hisia kati ya mwanaume na mwanamke. Ingawa una miaka 13 pekee, ushapefuka tayari. Niache kabla haujafa ni kuonyeshe furaha ya wanamke wako. Basi jamaa aliongea hivyo na tabasamu la kikatili. Pale pale alinyoosha mkono kushika gauni la Angel. Msichana Angel alimwangalia Julian kwa macho kutokuamini. Angel akasema, siwe hivi Julian, kwa nini lakini? Ile Julian anataka kumshika Angel, ghafla tu Hamza alinyosha mkono wake na kushika mguu wa Julian. Julian alijikuta akishangaa. Hakutegemea kama Hamza atakuwa na nguvu bado za kutaka kurudisha mashambulizi. Ila anataka kurusha silaha yake, ghafla tu alivutwa na Hamza na kuteleza mpaka kudondoka chini. Hamza alishia kunguruma na ile Julian anapoteza balance na kudondoka chini akiwa na silaha ameshikilia mkononi. Hamza alijikusanya na kisha aliibetua ile silaha ya Julian na kukita chini na kumfanya bwana yule kudondokea silaha yake mwenyewe na kumkita tumboni. Silaha ile ilimchoma Julian huku akididimia ardhini kutokana na matope na damu nyingi zilianza kumwagika. Julian alijikuta akitoa kilio cha maumivu, lakini sasa silaha yake ilikuwa imejikita chini ardhini na kufanya kila alipokuwa akitikisa, yaani ni kama akiutikisa mwili wake hivi ndivyo alivyozidi kuchana viungo vya ndani. Mwisho siku alijikuta nguvu zikimuishia kabisa na alitoa kelele wa maumivu makali huku akikichungulia kifo. Hamza akasema, mwanafunzi mchanga kama wewe unataka kumkata kichwa master wako? Hata kama amebakiwa na nguvu kidogo, sio rahisi kumuua hivyo. Anaongea Hamza kwa ukauzu tena, yaani ni kama akiwa ajali hivi. Julian aliishia kutapatapa huku akijitahidi kunyoosha mkono wake kuelekea kwa Angel amsaidie, lakini msichana huyo alikuwa katika hali ya woga mkubwa. Mapema tu Julian ambaye alikuwa katika furaha kubwa alijikuta akishindwa kupumua. Hamza aliishia kutumia nguvu zake za nishati ya mbingu na ardhi na kisha alimsukuma Julian kwa namna ya kumtingisha na kufanya sasa ule upanga kuzidi kumchana, na alishia kutema damu mara mbili kwa namna ya kutapika na akaaga dunia. Sasa muda ule Angel ni kama sasa ufahamu umemrejea na alijikuta akipiga makelele akisema, wewe kwa nini umemuua? Hata kama Julian alifanya uchaguzi mbaya ulipaswa kumpa nafasi ya kutubu. Hamza akasema, sitaki kuongea na msichana mjinga kama wewe. Chukulia hii nafasi nikiwa sina nguvu na upotee haraka mbele yangu kabla sijakuua.
Angel akiwa serious akajibu, mimi sio msichana mjinga. Hamza na yeye akamwambia kwamba ondoka. Aliongea Hamza akimwangalia msichana huyo tena kwa macho ya kikatili. Angel mara baada ya kuona uso wa kikatili namna hiyo kutoka kwa Hamza, ajikuta akigeuka na kukimbia huku akianza kulia. Akasema, kwa nini unakuwa mkali hivyo kwangu? Basi alianza kulia we. Hamza mara baada ya kuona sauti za kilio cha msichana huyo kikipotelea mbali, ajikuta akitoa pumzi ya weni. Ukweli ni kwamba hakuwa na muda wa kumjali msichana mjinga mwenye sura ya kipole kama huyo. Msichana ambaye hakujua ulimwengu ni hatari kiasi gani, akiamini kabisa kuna Mungu ambaye atatenda muujiza na kumwokoa. Hamza hakuwahi kuamini kabisa katika masuala ya kiimani, hakuwahi. Ili kuishi alitegemea imani yake mwenyewe, na hiyo ndio sababu aliyoamini ilimfanya kuishi mpaka wakati huo. Hamza aliishia kung'ata meno yake na kuanza kutambaa akijitahidi kuvumilia maumivu. Alipaswa kwenda bondeni kwa namna yote ile, sehemu ambayo aliamini itakuwa ni salama kwake. Ingawa hakujua sababu ya kuishi kwenye ulimwengu huu, utashi wake wa kibinadamu wa kutaka kuendelea kuwa hai ulimfanya kutokuweza kukata tamaa namna hiyo. Hata hivyo, mara baada ya kupiga hatua kadhaa kwenda mbele, alionekana kuchoka kabisa na jasho jingi lilianza kumtoka kwenye paji lake la uso. Kutokana na kupoteza damu nyingi na kutumia nguvu zake nyingi bila kuacha uhalisia kwamba alikuwa na jeraha kubwa na pia kumalizia nishati kidogo iliyobakia kumuua Julian, alishindwa kabisa kujiendesha. Hamza kwa mara nyingine alijikuta akidondoka chini, uono wake ulijaa giza kwa mara nyingine. Muda ule sasa, wakati akipata shida ya kupumua, ghafla tu mtu alikimbia na kusimama mbele yake. Mwanga laini wa rangi nyeupe ulimwingia Hamza na kumfanya ajihisi ni kama yupo katikati ya msitu uliojaa oksijeni, huku mwili wake ukipatwa na nafuu. Mara baada ya Hamza kufumbua macho yake na kuangalia tena, alijikuta akigundua ni msichana yule yule wa kimadhabahu aliyefahamika kwa jina la Angel. Akajiuliza, si alikuwa amekimbia? Sasa kamefuata nini tena katoto wakati alikuwa kamekimbia? Hamza hakuelewa kabisa. Hamza akauliza, kwa nini umerudi? Angel akajibu ya kwamba ingawa umekuwa mkali kwangu, nimeshindwa kuvumilia kukuona ya kwamba unapoteza uhai. Maandiko yanatufundisha kuwa wema mpaka kwa kondoo waliopotea. Siwezi kujishusha na kulingana na wewe. Angel, msichana huyo, mashavu yake yalikuwa yametuna, bado kulikuwa na michirizi ya machozi usoni mwake. Hamza alijikuta akiinua mkono wake ghafla tu na kisha akamshika mkono Angel. Angel alipiga kelele akasema, "Oh, unafanya nini? Unaniumiza." Hamza kikauza akasema, unadhani kwa kuwa hivi nitakuwa na shukrani kwako? Unadhani kwa sababu umenisaidia kuniponya nitaamini kwa huyo Mungu wako? Angel akajibu ya kwamba sihitaji shukrani zako na wala sina haja kukufanya uamini uwepo wake. Ninachoamini ni yeye mwenyewe alinielekeza kuja mpaka hapa kukusaidia. Haijalishi wewe ni mtu mbaya kiasi gani, uhai wako una thamani. Wazazi wako walikupata kwa uchungu mkubwa, huwezi kufa hivi hivi tu. Sasa Hamza akajibu ya kwamba mimi sina mama, sina baba. Kwa nini usiniache tu nife? Angel alikuwa katika hali ya woga kiasi kwamba mwili wake wote ulikuwa katika hali ya kutetemeka. Macho yake yote yalijaa machozi. Angel alijibu ya kwamba hata mimi pia ni yatima, lakini hiyo sio sababu ya wewe kukata tamaa. Naamini wazazi wetu mbinguni wanatamani kutuona mimi na wewe kuishi maisha mazuri yaliyo na furaha na kuwa watu wazuri. Msichana huyo, msikilizaji, sauti yake ilikuwa na woga mkubwa, lakini macho yake yalikuwa yamejaa utayari na ujasiri. Hamza alijikuta akiguswa kama vile ndani ya moyo wake kuna uzi mwembamba umevutwa. Macho yake yalianza kuwa na unyevunyevu na kuwa mekundu. Hamza akasema, ondoka zako. Mwisho siku Hamza alisaga meno yake na kisha akaongea hayo maneno. Sasa Angel alishia kumwemwesa lips zake tu na kisha akiwa na majonzi makubwa aligeuka na kisha akakimbia. Hamza alijikuta akiwa amelala zake kizembe, huku macho yake yote yakiangalia anga. Mvua nayo iliendelea kunyesha juu ya mbuga hiyo na kuosha uso wake. Basi wakati matone mazito yakiwa yanagongana na macho yake, alishia kupepesa maji yake tu, huku akiendelea kuangalia anga akiwa amepotea katika mawazo. Sasa muda huo akiwa katika hali ya mawazo, alijikuta akihisi mtu kumsogelea eneo hilo, na ila anataka tu kujiandaa kupigana. Aliweza kuona msichana aliyekuwa ameloa nguo na nywele akikimbia uelekeo wake. Sasa Hamza akasema, kwa nini wewe tena? Si nimekuambia ondoke?
Hamza alitaka kumlaani lakini alijikuta akikohoa mfululizo. Angel alionekana kama vile hakuwa amesikia kikohozi kile. Kulikuwa kuna hali ya tabasamu kwenye uso wake. Kwenye mikono yake alikuwa ameshikilia kitu kilichofungwa fungwa hivi. Akasema, unaona, nimepata hiki kipande cha mkate wa muhogo kutoka kwa mwanamke mzawa. Licha ya maisha yao kuwa magumu, lakini amekuwa tayari kunipatia chakula. Kwenye ulimwengu huu wapo watu wengi wema. Hamza alishia kuangalia kipande kile cha mkate kilichokingwa na maji ya mvua na alijikuta akishindwa kujua cha kuongea. Sasa Angel akasema kwamba lazima utakuwa na njaa, unapaswa kula ili upate nguvu ya kupona. Hiki ndio chakula pekee nilichopata. Hamza akajibu ya kwamba sasa kakipande kadogo hivyo nitashiba vipi? Angel akasema ni kweli ni kipande kidogo, lakini ukila hiki pamoja na maji angalau unaweza kupata nguvu kuliko kutokula kabisa. Hamza alijikuta akibung'aa. Muda huo ndio alikumbuka wale watoto waliofika kwenye lile soko na kumwomba kipande cha ugali kidogo kama hicho alichokuwa amekishikilia huyo msichana, na wakamhakikishia kwamba wangeshiba. Alijikuta kwa muda ni kama akikoswa neno hivi. Sasa Angel akasema ya kwamba niondoke, najua ndio unachotaka kuongea, lakini mimi siwezi, lazima nikuokoe kwa sababu mimi siwezi tu kusimama na kuona unakufa. Hata kama ukitaka kuniua mimi siwezi kurudi nyuma tena. Kama nisipoweza kukusaidia mtu mmoja kama wewe, nitawezaje kuwa mtumishi wa utakatifu na kusaidia watu wengine? Angel alimkatisha Hamza kutokuongea, na pale pale kwa ubishi alivunja kipande kile cha mkate na kisha akakiweka karibu na mdomo wa Hamza. Angel akasema, kula Falen, si ndio jina lako au nimekosea? Hamza alijikuta akimwangalia msichana huyo kwa muda, na baada ya muda mrefu kupita aliishia kusema ya kwamba kweli wewe ni msichana mjinga sana. Yule msichana akajibu ya kwamba mimi jina langu naitwa Angel. Hamza aliishia kujilazimisha na kisha kupokea kipande kile cha mkate na kukitafuna. Angel alijikuta kitabasamu ni kama lilivyokuwa jina lake. Lilikuwa tabasamu kama la malaika. Muda huo Hamza alihisi ni kama vile mvua yote imeacha kunyesha na mawingu yaliyoshona ni kama sasa yamesambaratika. Kwa hiyo kumbe tabasamu la huyu msichana linagusa namna hii. Basi Angel akasema kwamba ndio, unapaswa kula na baada ya hapo nitahakikisha unapona na usiniite mjinga tena. Ukishakaa sawa, mimi nitahakikisha hautomuua mtu tena. Uhai wako uko, yani ni kama una thamani kubwa sana. Angel alikuwa ni kama mtu mzima msikilizaji ambaye anamuelewesha mtoto. Basi Hamza akasema kama kweli unataka niishi, huu sio muda sahihi wa wewe kunilisha chakula. Nisaidie nifike kule bondeni. Angel akasema, kule chini kwa nini? Hamza akasema kwa sababu kama mtu akipita hapa na kuniona, kuna uwezekano wa kujirudia kile kilichotokea. Aliongea Hamza huku akielekezea sura yake kwa mwili wa Julian. Angel aliishia kuangalia mwili ule na macho yaliyojaa majonzi. Akasema ya kwamba alisema anataka kuja kuwa askari mkubwa sana wa madhabahu. Hamza akasema maisha ni mafupi. Thamani ya ndoto ni sawa na senti kadhaa. Kichwa changu kilikuwa na thamani ya zaidi ya mamilioni ya hela. Sasa baada ya Hamza kuongea hivyo, Angel akasema mimi siwezi kukuona ukimuua mtu mwingine tena, nitakusaidia kwenda kubondeni. Basi haikuchukua muda mrefu, msichana huyo alimsaidia Hamza na safari ya kuelekea bondeni ikaanza. Katika ukanda huo, mara baada ya msimu wa mvua kuanza, mvua hunyesha mfululizo bila kukoma hata kidogo. Ndani ya bonde kubwa chini ya jiwe kuu kulikuwa kuna pango dogo la asili ambalo kwa shida lilikuwa linaweza kukinga mvua yenye upepo mkali. Sasa Hamza alikuwa amejeruhiwa kwa siku tatu mfululizo, ingawa bado hakuwa amepona kabisa, aliweza kufanya kazi ndogo ndogo. Msichana Angel naye alikuwa bega kwa bega naye, akimhudumia kwa siku zote tatu na hata kuchukua jukumu la kutafuta chakula. Kwa msichana wa miaka 13 kutafuta chakula katika mazingira magumu namna ile ilikuwa ni jambo la kipekee sana. Karibu kila siku alitoka kwa siri na kwenda kwa wenyeji wa mji ule kuomba chakula. Katika kipindi hicho alionekana kuchoka sana. Mashavu yake ambayo awali yalionekana kama ya mtoto anayedekezwa yalikuwa yamepotea. Sasa usiku Hamza alisikia sauti ya tumbo likiunguruma kutoka kwa msichana aliyekuwa amelala pembeni yake juu ya majani. Kusikia hivyo alishindwa kujizuia, akasema kwamba we mtoto unataka kujiua kwa njaa ama? Angel kwa sauti ya kinyonge akasema nina njaa.
Siwezi kuzuia tumbo langu kutoa sauti. Hamza akasema, kwa hiyo hukula na ukanipatia chakula chote? Ulipaswa kula, eh? Mimi kwa mafunzo niliyopata njaa ya siku 3 haiwezi kuniua. Aliongea Hamza. Awali alidhani msichana huyo alikuwa anakula kabla ya kumletea chakula, lakini kumbe hakuwa amekula kabisa. Hamza hakuwa na mazoea ya kugawana chakula. Alipewa tu akala kama paka bila kuuliza. Sasa Angel akasema kwamba kwa ujinga wangu nimeshindwa hata kutafuta chakula cha kutosha. Wewe umeumia, unahitaji kula zaidi. Basi maneno hayo alimshtua Hamza, akahisi maumivu kichwani. Alijiuliza inawezekanaje kuwa na msichana mjinga kiasi hiki. Sasa Hamza akasema kwamba asubuhi ikifika tutaenda wote kutafuta chakula. Angel akasema unaweza kutoka kweli sasa hivi, si ni hatari? Hamza akasema kama nisipoenda unataka nife na njaa hapa ama? Angel akasema lakini si ulisema kwa mafunzo yako njaa siku 3 haiwezi kukuua? Hamza akasema hebu kaa kimya basi. Maswali mengi ya nini? Angel akasema najua hutaki nife kwa njaa, si ndio Falen, eh? Unaonekana kuwa na upande mzuri. Wewe si mtu mbaya kama unavyojichukulia. Hamza akasema unaongea sana ila lala kwanza. Angel akasema mimi nishakwambia naitwa Angel bwana, mbona hujawahi kuniita jina hilo? Aliongea Angel huku amelala chini. Lakini Hamza alibaki kimya. Angel akasema Falen, umelala? Hamza akasema kama unataka kujamba jamba tu. Angel akasema sitaki kujamba bwana, mimi nataka kuuliza. Hamza akajibu sijui chochote. Angel kwa hasira akasema lakini hujui hata na kwenda kuuliza nini? Hamza akasema jina langu ni Hamza Mzee. Na hapo Hamza aliongea hivyo ni baada ya kakimya kafupi kupita. Angel kwa furaha akasema kwa hiyo ulikuwa unajua kabisa nilichotaka kuuliza. Wewe una akili sana. Hamza, usiku mwema. Aliongea Angel kwa furaha. Hamza hakujibu kitu. Alianza tu kukoroma. Asubuhi ilipofika, mvua ilisitisha kwa muda. Hamza alitoka nje ya pango akiwa na Angel ambaye alikuwa amedhoofika kwa njaa. Angel akasema kwamba Hamza, tunaenda wapi kutafuta chakula? Hamza akajibu unajua kuwinda? Angel akasema kuwinda? Mimi sitaki kuumiza wanyama. Aliongea Angel huku akitikisa kichwa, jambo lilomfanya Hamza kumtazama kwa kejeli. Hamza akasema kwamba hebu acha unafiki. Sheria msituni ni sheria asili. Halafu unaniambia kwamba hutaki kuumiza wanyama? Angel akasema lakini hapa ni hifadhi ya wanyama. Kuua ni wizi. Binadamu mnapaswa kujizuia hata kama mnataka kuishi, vinginevyo mazingira yakiharibika unadhani nini kitatokea duniani? Eh? Hamza akasema basi inatosha. Basi aliongea Hamza tena kwa sauti ya amri, akinyosha mkono kumzuia Angel asiendelee kuongea. Hamza akasema wewe msichana, haya yote umejifunzia wapi? Nilichokuuliza ni kama unajua kuwinda au la. Angel kwa makini akajibu, ninachokuambia ni sayansi ya asili. Nimejifunza kutoka kwa sister wa madhabahu. Hamza akasema kwa hiyo kama hutaki kuua, hata kuchuma mboga au matunda huwezi? Angel akajibu sijui ni chakula gani kinachoweza kuchumwa au kuchimbwa kikaliwa. Hamza akajibu ndio maana nimetoka na wewe. Kuanzia sasa fanya ninachokuambia. Basi baada ya Hamza kuongea kwa msisitizo, baada ya muda mfupi Hamza alianza kumfundisha Angel kuhusu vyakula vya miti vinavyoliwa, mizizi, majani na matunda. Kutokana na msimu wa mvua kulikuwa na vyakula vingi vinavyoweza kuliwa. Angel alishangaa sana. Hakuamini kuwa kulikuwa na chakula kingi namna hiyo mbele ya macho yake. Hamza alitaka kuinama achimbe mizizi, lakini Angel alimzuia. Angel akasema kwamba ukijikunyata hali ya kidonda chako itazidi kuwa mbaya, nitachimba mimi. Basi baada ya kuongea hivyo Angel, Hamza akajibu basi sawa, ngoja nihifadhi nguvu. Angel akajibu hey, niambie sasa, nianze kuchimba wapi? Aliongea Angel tena kwa furaha. Alikuwa ameshika jiwe mkononi, uso na mikono yake vimejaa matope, lakini aliendelea kufanya kazi kwa bidii huku akiwa na tabasamu pana usoni. Baada ya muda wawili hao walifanikiwa kukusanya chakula kingi na kurudi nacho pangoni kwao. Hamza akasema kwamba kama tungelipata moto na kuchemsha baadhi ya hivi vitu vingekuwa vitamu zaidi, lakini kwa sasa kwa kuwa kuna unyevunyevu tutakula vile vinavyoweza kuliwa. Basi baada ya Hamza kuongea hivyo, pale pale alichukua mzizi mmoja uliofanana na kiazi kitamu, akausafisha kwa maji na kuanza kutafuna. Sasa Angel ambaye naye alikuwa anasumbuliwa na njaa kali alifuata mfano wa Hamza na kuanza kutafuna. Ingawa ladha ya chakula hicho haikuwa nzuri, hakujali, alichotaka ni kuondoa njaa iliyokuwa inamuuma. Sasa Angel aliuliza kwa shauku ya kwamba Hamza, kwa nini unajua vyakula vingi vya mwituni vinavyoliwa? Nani kakufundisha? Hamza akajibu ya kwamba kama ungekoswa mtu wa kukulea tangu ukiwa mdogo na ukajikuta unapaswa kujitegemea kwenye kila jambo, ungejua hayo yote.
Basi Angel alionekana kushangaa kwa sekunde kadhaa. Baada ya kimya kifupi, ghafla aliweka chini chakula alichokuwa anakula, akaangalia juu kupitia paa la pango na akaanza kusali. Hamza alimtazama yule dada wa kimadhabahu kwa mshangao. Ilikuwaje anakumbuka kusali baada ya kula nusu? Dakika chache baadaye alimaliza kusali. Aligeuka akiwa na tabasamu usoni na kumwambia Hamza kwamba Hamza, nimekuombea kwa Bwana, hutakaa upate njaa tena na utaishi maisha ya amani tena maisha yako yote. Hamza alishtuka. Hakujua msichana huyo alikuwa akisali kwa ajili yake. Sasa kwa sauti ya dharau Hamza akajibu, haina haja. Siamini juu ya huyo. Aliongea neno la kukufuru huku akiendelea kula. Sasa Angel kwa hasira akasema, kwa nini unafanya hivi? Hauruhusiwi kumkufuru Muumba. Unaweza kuniita mjinga lakini huwezi kuidharau imani yangu na kutaka uombe msamaha mara moja. Hamza hakujali hata kidogo, wala hakuwa na mpango wa kutii. Punde tu machozi yakaanza kutiririka mashavuni mwa Angel. Alihisi kukosewa sana. Akasimama ghafla, akatoka mbio kutoka kwenye pango. Haikuchukua muda, Hamza akaanza kusikia kilio chake kikitokea mbali. Hamza alisitisha kula kwa sababu zisizoeleweka. Moyo wake ulijaa uzito mara tu aliposikia kilio cha Angel. Lakini bado hakuwahi kuamini katika dini. Alijiambia mara zote, kama Mungu yupo, kwa nini hajibu maombi yangu? Kwa nini ameniacha kwenye haya mazingira? Kwa nini niwe yatima? Mwisho wa siku aliwaangalia watu waliomwamini Mungu kama wajinga tu, wanaamini kitu ambacho hakipo. Alijiambia ya kwamba lakini sasa kwa nini kilio cha huyu msichana kinanifanya nijisikie vibaya? Mchana ulipita na Angel hakuwa amerudi. Hamza alizitazama nyasi pembeni yake na kujisemea kwamba kama ingekuwa njaa, msichana huyo angekuwa amekaa hapa akimwaga mapambio yake kama kawaida, na pengine kunilazimisha kumsimulia stori za ulimwengu. Lakini muda huo kulikuwa kimya, hakuna makelele zaidi ya ndege. Hamza alikuwa ameshazoea ukimya na upweke. Ameishi hivyo kwa zaidi ya miaka 10, hivyo haikuwa tatizo. Lakini baada ya siku 3 alianza kushindwa kuizoea hali hiyo tena. Giza lilianza kuingia na Angel bado hakuwa amerudi. Hamza alisita kidogo, kisha akasimama na kutoka nje ya pango. Kutokana na ardhi ya bonde hilo kuwa na matope, aliweza kuona nyayo za Angel kwa urahisi. Baada ya kutembea kama mita 300 hadi 400 hivi, alimuona msichana huyo akiwa ameketi juu ya jiwe kando tu ya mto. Sketi yake ilikuwa imechafuka na alikuwa ameshikilia kigoti cha mguu wake kilichoumia. Basi Hamza alivuta pumzi ya uweni na kumsogelea, kisha akasema, sitaki kuwindwa na wanyama wakali muda huu, turudi haraka. Angel hakusema neno, alikuwa amekodoa macho yake mtoni kana kwamba hakuwa amemsikia. Hamza alikaa kimya kwa muda mfupi, kisha akakata shauri, akasema, I'm sorry, nisamehe, sawa eh? Neno hilo halikuwa sehemu ya maisha ya Hamza. Yaani hakuwahi kufikiria kuwa siku moja angelitamka, lakini msichana wa miaka 13 alimfanya alitamke kwa nguvu bila kujua. Angel hatimaye aligeuka, macho yake akiwa amevimba, akasema ya kwamba unapaswa kumwomba radhi Mungu. Hamza alijikuta akianza kulaani tena ndani kwa ndani, lakini sasa baada ya kuyaona macho ya Angel alishindwa kujizuia. Akakusanya nguvu zake zote, akajikakamua, akang'ata meno kwa nguvu na kusema kwamba sorry oh God. Nadhani ishatosha sasa, si ndio? Uso wa Angel uligeuka kama anga la mcheo. Tabasamu likachanua tena usoni mwake. Akasema ndio, namna hiyo sasa. Msichana huyo alifurahi sana. Akasimama haraka kujaribu kuruka kutoka kwenye jiwe, lakini kwa sababu ya kukaa muda mrefu miguu yake iliuma ghafla. Akakosa uwiano, akadondoka kurudi nyuma. Hamza alinyosha mkono wake kwa haraka na kumshika, huku Angel akitoa kelele wa maumivu. Hamza akauliza, vipi umeumia? Angel akajibu, mikono yangu. Hamza alipoangalia aliona mikono ya msichana huyo ikiwa imejaa malengelenge, baadhi yakiwa yamevilia damu na rangi yake ilionyesha hali ya hatari. Ndipo alipotambua jinsi alivyoumia alipokuwa akichimba. Angel alikuwa anavumilia tu. Hamza alijikuta akisema ya kwamba yani wewe na ujinga wako da. Hamza alijikuta akisema hivyo akiwa hawezi kujizuia tena. Angel akasema kwamba vinauma, kwa nini unanifokea? Hamza kujibu. Akamwachia mkono na kumwambia amfate. Walipokuwa akirudi pangoni, Hamza alikusanya mimea njiani, akaanza kuifikichua kwa mikono. Akamwambia kwamba tumia hizi kupaka kwenye majeraha yako, utapata nafuu kidogo. Basi Angel hakusita, alimwamini Hamza kwa sababu alijua sana kuhusu mimea ya mitishamba. Angel alisema ya kwamba hii ndio dawa ya mitishamba. Unaonekana kujua vitu vingi sana. Asante Hamza.
Hamza akauliza kwa mshangao kwamba kwa nini usingejiponya mwenyewe? Angel akasema kwa sababu nguvu ya uponyaji tunapewa na Bwana kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Yeye ndiye anaamua kunitibu na mimi. Hamza aliposikia hivyo alijisemea moyoni ya kwamba msichana ni mjinga sana mpaka inasikitisha. Basi baada ya kupakwa dawa, Angel alihisi maumivu kidogo lakini hakuongea. Usiku nao uliingia bwana, na anga lilikuwa angavu tu. Ndani ya pango binadamu hao waliendelea kula mizizi na matunda, kisha Angel akaendelea kumponya Hamza kiroho. Hamza kwa upande wake alitumia mafunzo yake ya nishati za mbingu na ardhi kuweza kumponya, na maendeleo hayakuwa mabaya. Mara baada ya kumaliza kusaidiana kutibiana, wawili hao waliweza kugundua kuwa kulikuwa na wadudu aina ya vimulimuli wengi sana kando ya mto. Kwa jinsi walivyojikusanya ni kama vile nyota za kijani angani. Sasa Angel akasema kwamba wao, Hamza angalia kule, vinavutia mno, twende tukaangalie. Hamza akajibu, ni wadudu tu wanaong'aa, kuna haja ya kuwashangaa? Angel akasema, kwa nini upo hivyo we jamani, ni wadudu wanaovutia eti. Aliongea Angel huku akimshika Hamza mkono kumvuta nje. Lakini anawezaje kuvutwa na msichana mdogo kama huyo? Alifuata tu kwa sababu alifurahi kumuona anavyokuwa na furaha. Na baada ya kusogelea eneo hilo na kusimama juu ya jiwe, kulikuwa na wadudu wengi waliokuwa wakirukaruka na kuwasha taa zao. Jambo hilo lilimfanya Angel kusahau hata maumivu ya mikono yake. Hamza alikuwa ameshalala sana porini na mandhari ya namna hiyo alikuwa ashazoea, lakini hakuwahi kuangalia wadudu wa aina hiyo kama kitu cha kuvutia. Sasa Angel akasema kwamba angalia mpangilio wa nyota angani na namna hawa vimulimuli wanavyojipanga. Hamza, ni ile eneo unajua ni kama peponi vile. Wewe unaonaje? Hamza akasema mimi peponi nimefika lini mpaka nikubaliane na wewe? Angel akasema bwana, mimi nimeota mara nyingi sana namna wazazi wangu wanavyoniangalia kutoka mbinguni kwa tabasamu na mazingira aliyoko yalivyo pazuri nini. Peponi ni kama alivyoniambia Saint Neve. Aliongea Angel. Hamza alishia kubakia kimya tu. Akajiambia kuwa msichana huyo alikuwa amelishwa matango pori na amejaa haswa kichwani mwake. Sasa Angel akasema kwamba Hamza, unakumbuka wazazi wako? Hamza akajibu, niwakumbuke kwa lipi? Aliongeza Hamza. Angel alitabasamu tu namna uso wa Hamza ulivyobadilika. Angel akajibu ya kwamba kwa hiyo vipi, unaonaje tukicheza? Mimi kila ninapowakumbuka wazazi wangu usiku huwa naamka na kucheza. Naamini wananiona. Hamza akasema kucheza? Hamza alijikuta akishindwa kuvumilia kabisa. Kumuona msichana huyu akiwa na fikra za mbali namna hiyo ilimshangaza sana. Yaani yeye ninja namba moja duniani acheze. Nyo. Labda sio yeye. Sasa Angel akasema ya kwamba ila wewe bwana umeumia huwezi kucheza. Ngoja mimi nicheze kwa ajili yako. Naamini wazazi wako wataona. Aliongea Angel, kisha pale pale alisogelea karibu na vimulimuli na kuanza kucheza. Kucheza kwake kulikuwa kawaida sana, kama anacheza tango. Aliinamia, akarusha mikono hewani, akazungusha kichwa chake kwa ustadi. Hamza bila kujielewa alijikuta akivutwa na uzuri wa picha hiyo. Msichana mdogo anacheza kwa urahisi kabisa ndani ya pori, chini ya mbalamwezi na vimulimuli, akiwa na tabasamu pana usoni kama vile dunia haina shida. Alikuwa ni kama moto mbele ya barafu, na hilo lilimfanya Hamza kubung'aa. Mara Hamza alipokuwa amepotea kimawazo, alishtuka ghafla baada ya Angel kudondoka chini. Alimkimbilia haraka na kumsaidia kusimama. Akamwambia kwamba mbona umedondoka tena? Hasa Angel alionekana kuishiwa pumzi, akashika kifua chake na kumwashiria Hamza kuwa yupo sawa. Angel akasema nitakuwa sawa nikipumua kidogo. Hamza alikunja uso, kisha pale pale alimuingizia nishati za mbingu na ardhi kwenye mwili wake. Angel mara baada ya kuingiziwa nishati hiyo, kwa kiasi fulani alianza kupumua vizuri. Hamza akauliza kwamba kuna shida yote kwenye moyo wako? Aliuliza Hamza, na Angel akatingisha kichwa. Akajibu ya kwamba nimezaliwa na ugonjwa wa moyo. Hamza kwa mshangao akasema, sasa kama wewe ni sister wa kimadhabahu, kwa nini usingeponyeshwa kwa upako? Angel akajibu ya kwamba sikupata muujiza. Pia teknolojia ya sasa ya matibabu imeshindwa kunitibu. Ila ili mradi sifanye mazoezi makali, nitakuwa sawa tu. Hamza alijikuta akiwa kimya kwa muda akimwangalia msichana huyo. Alitamani kuuliza kama wazazi wake walimtelekeza kwa sababu ya tatizo lake au walikuwa wamefariki. Lakini baada ya kufikiria kwa makini aliona haina haja ya kuuliza. Mara baada ya kurudi pangoni, Angel ndiye aliyekuwa wa kwanza kupitia na usingizi. Alionekana alikuwa amechoka mno, lakini ilikuwa nafuu hakuugua. Hamza alijikuta akimwangalia msichana huyo mpaka pale alipolala kabisa bila kujielewa.
Kulipopambazuka mapema asubuhi, Hamza alishtuka mara baada ya kuhisi kuna watu waliokuwa wakisogelea eneo walilopo. Ajikuta kwa umakini wa hali ya juu akifumbua macho yake. Walikuwa ni watu wawili waliokuwa wakisogea katika eneo hilo, wote wakiwa katika mavazi ya gwanda za rangi ya fedha. Walikuwa ni askari wa madhabahu na wote walikuwa na silaha zao kiunoni. Haikuhitaji elimu kubwa kufahamu kuwa walikuwa ni watu wa mahakama takatifu. Sasa askari mmoja wa Kiitaliano, huku akinyoshea nyayo zile, alisema ya kwamba Taloni, hebu angalia, kuna nyayo nyingi za miguu pande huu. Basi Taloni akasema ya kwamba Gary, hizi ni nyayo za watu wawili. Miss Angel atakuwa bado yupo hai, ila hizi nyayo nyingine zitakuwa ni za mtu aliyemteka na kumuua Julian. Aliongea Taloni, na Gary aliongeza umakini huku akichomoa upanga wake kiunoni. Akasema ya kwamba angalia kulia na nyuma, mimi kushoto na mbele. Taloni akasema hakuna shida. Aliongea Taloni huku na yeye akishikilia upanga wake vyema. Haikuchukua muda, dakika ile alitokeza mtu mbele yao. Alikuwa ni Mwamba Hamza. Sasa mmoja wao akauliza kwa Kiingereza kwamba we ni nani? Hamza aliwaangalia wanajeshi hao bila hisia zozote. Kisha aligeuza kichwa chake nyuma na kuita kwamba hey, ndugu zako wa utakatifu wamekuja kukufuata. Sasa Angel mara baada ya kusikia hivyo, haraka haraka alifikisha macho yake yenye usingizi na kusimama kwa furaha. Akaita, oh Gary, Talon, mmekuja. Mara baada ya askari hao wa utakatifu kumuona msichana huyo, tena alivyochafuka na nywele zake zilivyochanguka, wajikuta akishangaa. Asa Gary kwa tahadhari akasema, Miss Angel, huyu mtu ni hatari sana, sogea huku. Angel alimwangalia Hamza kisha alitingisha kichwa chake huku akicheka. Akasema, Hamza ni mtu mzuri tu, sio hatari. Nadhani mmenitafuta sana, ila niko sawa. Taloni akasema, Hamza ni wa wapi? Sasa Angel alikuwa akifikiria ni wapi pa kuanzia, lakini Hamza alimshika mkono kumzuia. Hamza akasema ya kwamba haina haja ya kunitambulisha kwa sababu umefuatwa na mimi naondoka zangu. Aliongea hivyo Hamza kisha aligeuka kujiandaa kuondoka. Basi Hamza akasimamishwa bwana, akaambiwa kwamba simama, wewe ndio uliyemuua Julian. Hamza licha ya kusikia swali hilo hakujali sana na aliendelea na safari yake. Talon na Gary walijikuta wakiangaliana na papo hapo wakaanza kupiga hatua ndefu na nzito kumsogelea Hamza kulia na kushoto, wakionekana kutaka kufanya shambulizi. Angel mara baada ya kuona hivyo, haraka haraka alisogea na kuwazuia kwa mbele, akasema hapana, naombeni kwanza mnisikilize. Julian alikiuka mafunzo na alitaka kuniumiza. Ni Hamza ndiye aliyeweza kuniokoa na hakumuua Julian kwa makusudi. Basi wale wanajeshi wawili wa utakatifu walijikuta wakishangaa sana. Gary akasema kwamba Miss Angel, hatuwezi kukataa unachoongea, lakini tunataka kujua ni sababu gani imemfanya Julian kwenda kinyume na kiapo chake. Alikuwa mmoja wa askari watiifu sana. Angel alijikuta akimwangalia Hamza kwanza. Kisha akasema ni kwa sababu alitaka kumuua Hamza ambaye alikuwa ameumia ili apate hela. Sasa wakamuuliza Angel kwamba kuna hela unapata kwa kumuua tu? Kwani ni nani? Angel kudanganya akasema anafahamika kwa jina la Msimbo kama Fallen. Basi wanajeshi wote walibaki mdomo wazi. Talon na Gary walijikuta bila kujua wakirudi hatua tano nyuma. Muonekano wao ulibadilika mara moja. Hamza alishia kuhema kwa masikitiko tu. Alishajua lazima Angel ataongea ukweli. Sasa Hamza akasema ya kwamba wewe msichana mjinga kweli kweli. Hujui kwamba kuambia ukweli kuhusu mimi kutakuletea shida na wewe pia. Nadhani uelewe kwa undani kuhusu umaarufu wangu. Anaongea Hamza akiwa amegeuka. Sasa Angel akasema kwamba lakini nilichoongea ni kweli. Ilikuwa ni makosa ya Julian, ingawa ulimuua kwa haraka lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kujilinda. Hukumuua kwa makusudi. Mungu wetu ni wa rehema na mwenye huruma. Hamza akasema aise, hiyo ni juu yako, mimi naondoka zangu bwana. Basi Angel alionekana kusita kidogo, lakini aliishia kumpungia tu mkono. Akasema kwa heri ya kuonana Hamza, nitakukumbuka. Sasa muda ule Talon na Gary walijikuta wakiangaliana, na ni mara baada ya kujua kuwa Hamza alikuwa na majeraha, wajikuta wakishindwa kujizuia na kukubaliana kwa macho. Wawili hao walijikuta wakianza kushambulia tena bwana, maana walikubaliana kuua. Hamza alionekana alishajiandaa kwa ajili ya hilo, na papo hapo sura yake iligeuka ya kininja halisi, ikiwa na ukatili wa hali ya juu. Pale pale aligeuka na kunyosha mkono wake. Hakuwa na haja kabisa ya kuutoa ule mkono mwingine ulioshikilia eneo la jeraha lake, kwani kwa mkono mmoja tu wa kushoto aliachia wimbi la nguvu ya nishati ya mbingu na ardhi.
Askari wale wa utakatifu walijikuta wakipokea mapigo kwa wakati mmoja na gwanda zao za ngozi kutobolewa kupitia kifuani. Wote walijikuta wakiachia ukelele huku wakidondoka chini na kuanza kujipinda kutokana na maumivu waliokuwa wakisikia. Kama Hamza asingekuwa na majeraha kwa shabaha aliyokuwa nayo na angekuwa na nguvu zake kamili, yani ingelihitaji shambulizi moja tu kuwaua kabisa. Basi akasema ya kwamba nadhani askari wote wa madhabahu ni wajinga. Hivi mlishawahi kusikia ule msemo wa ngamia aliyekonda ana nguvu kuliko farasi aliyenona? Hamza alipiga hatua kusogelea karibu zaidi, huku mikono yake ikiwa imekusanya nishati ya mbingu na ardhi. Hamza akasema kwamba amepata bahati ya kuweza kuishi baada ya kufika hapa, lakini hamjui kama hiyo ni bahati, basi haina shida kuyakatisha maisha yenu. Sasa Talon na Gero walijikuta wote wakianza kuomba, akasema hapana, naomba usituue. Wakati huo sasa Angel alikimbia haraka sana na kumkumbatia Hamza kiunoni, akasema Hamza, tafadhali usiue tena, wamekukosea ndio, lakini wanastahili nafasi ya kutubu na kuomba, usiue tena, sawa? Hamza akasema wewe ni mpumbavu, hawastahili kabisa nguvu zako za kuombea hawa. Sasa Angel akasema kwamba ndio, najua mimi ni mpumbavu, lakini pia najua wewe ni mtu mzuri. Acha kuendelea kujitoa makovu na kufanya vitu ambavyo havikufurahishi, eh? Una nafasi ya kuwa mtu mzuri zaidi na kuishi maisha ya furaha kuliko haya. Hamza, nakuomba tafadhali, angalia nilivyokusaidia kukuponyesha, ni kwa sababu mimi sitaki tena kukuona ukiua. Angel aliongea huku akimwangalia Hamza na machozi. Sasa Hamza alijikuta akimeza mate, kifua chake kikionekana kupanda na kushuka huku aking'ata meno. Aligeuza kichwa chake pembeni akionekana kutotaka kuangaliana usoni na msichana huyo. Sasa baada ya muda alionekana kurudi katika hali ya kawaida. Akaacha nia yake ya kushambulia na kuangalia wale askari. Akasema ya kwamba mchukueni msichana mjinga muondoke naye kurudi madhabahuni. Maisha yenu ameyaokoa, hivyo msiongee sana. Basi askari hao waliishia kupiga magoti chini wakisema kwamba asante sana Miss Angel, asante sana kwa kutuombea tusiuliwe. Waliongea hivyo tena wakivumilia maumivu. Angel akasema nilijua tu una uwezo huu Hamza. Aliongea Angel akifuta machozi yake kwa furaha. Basi Hamza akasema kwamba acha kufikiria ujinga, ni kwamba tu sitaki kujihangaisha kuua hizi takataka. Kuua watu ni gharama sana kwangu. Basi bwana, Hamza aligeuka na alipokuwa anaanza kupiga hatua alisita, akamgeukia Angel kwa mara nyingine. Kisha akashika kichwa chake akasema goodbye Silgar. Angel naye kwa tabasamu akajibu goodbye Hamza. Hamza alijikuta akiangalia tabasamu la msichana huyo, na kwa namna fulani alikuwa ameduaa tu, lakini haraka sana airudi katika hali yake. Hakuongea tena, na pale pale aliendelea kusonga mbele, akididimia bondeni zaidi, akipanga kuvuka mto ule na kwenda ng'ambo ya pili. Ingawa hakuwa amepona bado, alijua kuwa akiendelea kubakia ndani ya eneo hilo ingekuwa ni hatari zaidi. Hivyo akiwa na nguvu kidogo mwilini mwake, aliona ni bora atafute sehemu nyingine ya kupumzikia. Sasa Hamza mara baada ya kuzurura kwenye bonde hilo, alijikuta amerudi kwenye soko alilokuwa mwanzo. Kwa siku zote hizo hakuwa amekula vizuri kabisa, hivyo alihitaji kujaza tumbo lake na chakula kizuri. Pale pale aliomba kutengewa ugali wa muhogo na kibabu, yani nyama za kukausha kwa moshi. Basi sauti ilisikika kwamba baba, tunaomba chakula. Alikuwa ni msichana mweusi aliambatana na watoto wawili wa kiume waliokuwa wameshikilia upande wa chungu wakiwa wamesimama mbele yake. Hamza alinyanyua uso wake na kugundua ni watoto wale wale wa siku ile waliomwomba chakula. Alijikuta akishindwa kujizuia na kushangaa. Yule msichana aliyekuwa kiongozi wa wadogo zake alionekana kumtambua Hamza. Mara baada ya kuona sura yake na kukumbuka kile kilichotokea mpaka kutishiwa kuvunjwa miguu, msichana yule alijawa na hofu machoni. Aligeuka haraka na kuondoka na wadogo zake. Hamza akasema subirini. Aliongea akiwazuia kuondoka. Yule msichana aligeuka na kisha akatingisha kichwa chake. Akasema ya kwamba hatukuombi tena, usitupatie. Hamza alinua ule ugali wa muhogo akakata kipande na kuweka kwenye bakuli la udongo. Hamza akasema hicho kidogo si kitatosha? Yule msichana akajibu kitatutosha, tutatumia na maji ya mto kujazia. Aliongea yule msichana, lakini kabla hajamaliza Hamza alikata kipande kingine akaweka kwenye bakuli lake akijumlisha na vipande kadhaa vya nyama, jambo lilomfanya msichana yule kushangaa kidogo. Hamza akasema ya kwamba msiloweke chakula kwenye maji ya mto mchafu.
Msichana yule mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akiwaongoza wadogo zake kutoa shukrani zao. Akajibu, asante sana baba, wewe ni mtu mzuri mno. Mara baada ya kusema hayo, watoto wale walikimbia kuondoka eneo hilo huku akiendelea kula chakula walichopewa. Hamza bila kujielewa alijikuta akitabasamu huku akiangalia upande alikotokea. Kwa sauti ya chini akasema, kama nikiendelea kwa hivi nadhani nitachukuliwa kama mtu mzuri. Angel. Basi kulikuwa kumeshapambazuka, lakini taa zilikuwa bado zikiwaka. Sauti ikasikika ikisema kwamba ukweli natamani kumwambia Angel kwamba kitu kilichonivutia zaidi usiku ule sio vimulimuli wala mpangilio wa nyota angani, bali ilikuwa ni namna ulivyokuwa ukicheza. Msikilizaji, muda wote huo tulikuwa tunatazama matukio ama maisha ya nyuma ambapo Eliza na Priscilla waliomba Hamza awasimulie kuhusu yule mwanamke wa kwanza kumpenda. Ilikuwaje? Maana inaonekana Hamza alitokea kumpenda sana Angel. Yaani Angel ndo mwanamke wake, yani ni kama binti wa kwanza kumpenda. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa ni maisha ambayo alipitia na Angel na namna ambavyo alikutana na Angel. Kwa hiyo kauli yake ya mwisho Hamza anasema kwamba ukweli natamani kumwambia Angel kwamba kitu kilichonivutia zaidi usiku ule sio vimulimuli wala mpangilio wa nyota angani, bali ilikuwa ni namna ulivyokuwa ukicheza. Hamza aliongea kama vile alikuwa akijiongelesha mwenyewe. Mbele yake walikuwepo Eliza na Priscilla waliokuwa wamezama kwenye kumbukizi hiyo ambayo Hamza alikuwa anasimulia. Sasa Priscilla akasema kwamba kwa hiyo kumbe kuna watu wenye roho nzuri namna hiyo kwenye ulimwengu huu. Hakika alistahili kuitwa Angel. Aliongea Priscilla, macho yake akiwa mekundu. Sasa Eliza akasema, Habi, nini kilimpata Angel baada ya hapo? Kwa nini ulisema alifariki na kutaka kumuokoa kwa mara ya pili? Aliuliza hivyo Eliza kwa wasiwasi, akitaka kujua mwisho wa simulizi ilikuwaje. Sasa Hamza baada ya kusikia swali hilo alikaza ngumi na kusaga meno kwa wakati mmoja. Akasema, baada ya kuachana na Angel sikupata utulivu kabisa. Nikawa makini sana na watu wa madhabahu na namna Angel anavyoendelea kuchukuliwa mara baada ya kurudi. Nilifanikiwa kumuhonga mmoja wa wafanyakazi wa mahakama takatifu, akawa shushushu wangu. Kupitia yeye niligundua kuwa Angel hakupokea adhabu yoyote aliporudi. Hapo ndipo nilipopata amani. Mara baada ya kupona majeraha yangu, niliamua kuacha kuua na kuanza kujifunza udaktari wa moyo. Nilijikita pia kusaidia watu wasioweza kujitetea, hasa katika maeneo ya vita. Lakini matendo yangu hayakuwapendeza viongozi wa The Old Ones, na waliniita kwa mazungumzo. Ndipo nilipoambia kuwa sipo tayari kuendelea kuwa muuaji. Nilipokuwa nikiandaa kuondoka kuendelea shughuli zangu mpya, lilitokea jambo lililonifanya kuingia kwenye mgogoro mkubwa na mtawala wangu ambaye ni Mr. Black au Black Empire, ambaye alikuwa ni master wangu. Wakati huo uwezo wangu ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba hata master hakuwa na uhakika kama angenishinda tukipigana. Pia kulikuwa kuna taasisi na jamii nyingi zilizokuwa zinanisupport katika mabadiliko yangu. Ndipo yule shushushu wangu siku moja alikuja na kuniambia kuwa alimsikia Gabriel, mmoja wa watawa wakuu wa utakatifu, akisema kuwa Angel amesaliti madhabahu kwa kushirikiana na mimi kumuua Julian na kuvunja amri ya 6, hivyo atapatiwa adhabu kulingana na kanuni. Sasa Eliza kwa mshangao akasema kwamba nini unamaanisha wale wawili ambao Angel aliwaombea uache hai? Priscilla kwa hasira akasema, yani inachukiza mno. Si eneo la madhabahu linapaswa kukaliwa na watu wapenda haki wasio na dhambi? Hamza akajibu ya kwamba kama kusingekuwa na giza, mwanga ungetoka wapi? Hao hao waliopiga magoti mbele yangu wakiomba ni waache hai, kama jambo hilo lingejulikana, wangehukumiwa kifo. Kwao ilikuwa ni rahisi zaidi kuhakikisha Angel anatoweka ili kulinda nafasi zao. Shida ni kwamba kwa tabia ya Angel asingeweza kabisa kushindana nao, lakini mimi sikutegemea kabisa kuwa kuna jambo baya zaidi lingemfikia. Mara baada ya kupata taarifa, nilikimbia kwa uwezo wangu wote kwenda kumwokoa Angel na kumtetea, lakini nilichelewa. Angel tayari alikuwa amelishwa sumu kama adhabu, akafariki. Msikilizaji, wanawake hao walijikuta wakishikwa na huzuni kubwa baada ya kusikia habari hiyo. Hamza akasema alikuwa na umri wa miaka 13 pekee. Nilishindwa hata kufikiria ni hisia gani alikuwa nazo wakati wa kunywa sumu hiyo. Hakufanya kosa. Imani yake ilikuwa safi kuliko hata hao walioficha uovu wao nyuma ya msalaba. Nilikuwa na hasira kali mno baada ya taarifa hiyo.
Nilivamia madhabahu, nikamuua Gabrieli mteule na kuchukua mwili wa Angel. Nadhani watu wa madhabahu hawakudhani kama ningeweza kuvamia nikiwa peke yangu. Ukweli ni kwamba sikujua hata nilivyoingia na kufanya mauaji. Nilichojua ni kwamba mara baada ya kumwona Gabriel aliyejawa na maringo na kiburi, sikujizuia, nilikatisha maisha yake. Naam, Eliza na Priscilla walikaza mikono yao pamoja. Mioyo yao ikajawa na huzuni. Ingawa hawakuweza kuona matukio hayo kwa macho, walihisi kama walikuwa wakiyashuhudia mubashara. Sasa Eliza akauliza ya kwamba nini kilitokea baada ya hapo? Je, ulimzika Angel? Kumzika ningemwokoaje sasa? Kwa hiyo ulifanya nini baada ya hapo? Simuwahi kusikia kuhusu Dr. Ganesha, si ndio? Unamaanisha mume wa Serena aliyekuwa akifanya utafiti wa dawa ya kifo? Ya, ndio huyo. Nilikuwa na ukaribu naye, japokuwa alikuwa ni mtu mkimya sana kuongea naye. Nilimpeleka Angel kwake na kumwomba afikirie namna yote ya kumfufua. Lakini kulingana na maelezo yake, alisema ya kwamba kwa sumu aliyolishwa Angel ilikuwa ni vigumu sana kurudisha uhai wake kwa wakati huo. Kitu pekee alichoniambia ni kuwa anaweza kutumia mfumo wa kemikali na teknolojia aliyogundua ili kuhifadhi mwili wa Angel kwa hadi miaka 20 bila kuharibika. Kwa maneno mengine, mwili wa Angel uko kwenye hifadhi maalum kwa kipindi hicho. Nikipata dawa inayoweza kurejesha viungo vyake kawaida kabla ya muda huo kuisha, basi huenda akarejea hai. Kumbe ni bahati ulikuwa ukifahamiana na Dr. Tembo, vinginevyo usingekuwa na tumaini lolote. Yani kweli Priscilla, nashukuru sana kwa kumfahamu Dr. Ganesha. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Ila sikudhani Serena atakuwa kama. Hamza alinyamaza kwa muda akivuta pumzi ya masikitiko. Eliza akasema kwamba Habi, ulisema wewe na master wako mligombana kwa sababu ya jambo moja, eh? Ni kitu gani hicho? Hamza aliganda kwa sekunde kadhaa, kisha akanyosha mikono yake mbele yake. Akasema kwamba hiyo ni story ndefu sana inahusiana na Sally. Hamjawahi kumuona bado, hivyo hamumjui kwa undani ni nani. Ndio maana nasema. Sasa kabla Hamza hajamaliza sentensi yake, walijikuta wakigutushwa na sauti kutoka pembeni. Sauti ikisikika, Eliza mwanangu. Eliza alijikuta amesimama, mwili mzima ukipatwa na msisimko wa ajabu. Mara baada ya wote kugeuka, ndipo alipomuona Bi Latifa Mloe akiwa ameamka. Eliza alijawa na furaha isiyoelezeka kuona mama yake ameamka. Alimsogelea haraka na kumkumbatia kwa nguvu, huku machozi mengi yakimtoka. Priscilla upande wake aliishia kumwangalia Hamza kwa tabasamu, akimnyoshea dole gumba kuashiria kwamba amekubali kazi yake. Upande wa mama huyo alijikuta akishangaa mazingira mapya aliyokuwepo. Kwa akili yake alikuwa bado anaamini kila kitu kilitokea jana tu. Akaanza kumhoji Eliza kuhusu yule mwanaume aliyekuwa akitaka kumbaka. Sasa hakuwa na ufahamu wowote kwamba mwanaume huyo alikuwa tayari ameshageuzwa kiwete na kutupwa mtaani huko, na aliyefanya hivyo ni Hamza. Eliza mara baada ya kusikia tena swali hilo la wasiwasi kutoka kwa mama yake, alijikuta akirudiwa na hisia na kuanza kulia kwa mara nyingine. Mama yake pale pale naye aliangua kilio pamoja na binti yake, akiamini kuna jambo kubwa limempata mtoto wake, na akaanza kumbembeleza huku akijilaumu kuwa alishindwa kumlinda. Sasa kwa nguvu akasema kwamba nitakwenda kumuua huyu mwanaharamu aliyeniharibia binti yangu. Aliongea kwa nguvu sana. Pale pale ghafla vitu vyote ndani ya eneo hilo vilianza kutingishika kwa nguvu. Hamza kuona hali hiyo ilazimika kuingilia. Eliza pia alijaribu kumtuliza na kumwambia mama yake kuwa hakuna kilichompata na kwamba mhusika tayari alipata alichostahili. Sasa muda huo huo ni kama akili za mama huyo zilianza kukaa sawa. Akamwangalia Hamza kwa macho ya tathmini, kisha akauliza, wewe ni nani? Msikilizaji, mpaka hapo ni kipi ambacho kitaendelea? Tayari tumeshaona mama yake Liza tayari amesha kuwa katika hali nzuri kabisa. Sasa bado kwa Madam Warden hali itakuwaje? Je, watafanikisha pia kuweza kurejea salama kabisa Tanzania? Lakini tumeshaona pia historia kwa uchache baada ya Eliza na Priscilla kumwomba Hamza Kusimulia kidogo kuhusiana na Angel, na tumeona jinsi ambavyo yote yaliyotokea kati ya Angel na Hamza. Na Hamza amesema kwamba kama akipata dawa ya kuweza kuamsha viungo vyake basi atafanikisha hilo, kwa sababu mwili wake umetunzwa ukae kwa muda wa miaka 20. Sasa ikitokea Angel akaamshwa, ikitokea basi Hamza amepata dawa ya kuweza kuamsha viungo vya Angel. Tuna wifi yetu, tuna shemeji yetu Regina, itakuwaje kwake? Lakini tutafahamu mengi zaidi msikilizaji mara baada ya swali kutoka kwa mama yake Eliza kuuliza kwamba wewe ni nani, kipi ambacho kitaendelea hapo, Hamza atajibu nini ama ataelezea nini ili aweze kumweka sawa mama yake Lizzy. Tuna mengi sana kuendelea kuyafahamu katika hii simulizi nzuri kabisa ya Hamza msikilizaji. Kuna mambo mengi matamu mazuri sana, na mimi sitachoka kukuelezea yote kwa hali na mali. Tuendelee kubaki hapa hapa Lumbasi Simulizi, na hakikisha kwamba kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na kila ninapotuma simulizi mpya basi uwe wa kwanza kuweza kusikiliza. Niseme tu neema ya Mungu iliyotumika kutukutanisha sehemu hii ya 80, basi hii neema kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu itukutanishe sehemu ya 81, tufahamu mengi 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 zaidi. Niseme tu nimemiss Regina. God bless you till we meet again. Bye bye.